Jamani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni katika chumba chetu cha Gumzo la Ghassani, na kwa siku ya leo napata zungumzwa suala zima la uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumeona taarifa ambazo zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuiuza meli yake ya MV Maendeleo kwa bei ya kutokana na pesa ambazo zimetumika kuifanyia makarabati, unasema au ukarabati, ndio hivyo matengenezo, na bei ambayo ilifikia kuuzwa. Inaonekanika kwamba pesa nyingi zimetumika katika kufanyia matengenezo, lakini uuzwaji wake pesa zimekuwa hafifu. Dhamir, hebu tuchukue kwanza kuanzia A mpaka hapa kwenye Z ukoko wenyewe mambo yalikuwaje? Maana tunajua kwamba wewe ni mmoja katika mfuatiliaji wa karibu kabisa katika masuala haya ya vyombo vya SMZ hususan. Karibu.
Haya, shukran sana. Kwanza, salamu alaikum jamia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wewe na kaka yangu Mohamed hapa kwa kunialika kwenye jukwaa lenu hili kwa ajili ya kuzungumza suala ambalo kwangu mimi ni suala ambalo lina mustakbal wa uhai wa uchumi wa Zanzibar, kwa sababu katika nguzo ambazo ni za uchumi, basi nguzo ya usafiri ni nguzo moja kubwa sana ya uchumi. Kwa hiyo nakushukuruni kunialika hapa na kwa kuamini kwamba nina machache katika elimu ambayo naweza nikachangia na watu wakapata manufaa kutokana na hayo. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana, na jengine pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kukutana hapa leo kwa ajili ya kuzungumza mjadala huu ambao una maslahi kwa taifa la Zanzibar. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Sasa nikija kwenye suala la uuzwaji wa meli ya MV Maendeleo, kama unavyosema hapa kwamba imeuzwa kwa hasara kwa sababu labda tuseme wahusika katika suala la uuzaji hawakuwa proactive, kwa sababu wangekuwa proactive basi hiyo hasara ambayo ilifanyika kwanza ya kufanya hayo malipo ya dola milioni 1.5 yasingetokea, badala yake ingeuzwa tu moja kwa moja, lakini kwa sababu hakukuwa na hii proactiveness, ndio maana yametokea yaliyotokea, na matokeo yake serikali imepata hasara katika uuzwaji wa hichi chombo. Katika hali ya kawaida vyombo vya baharini hususan marini ni vyombo ambavyo vinatakiwa viwe na useful life, yani umri wake wa service life ule usizidi 30, lakini kuanzia miaka 15 mpaka 30 hichi ni kipindi ambacho inatakiwa ziwe disposed, kama kuuzwa au kufanyiwa overhaul, yani matengenezo makubwa na mambo mengine kama haya. Sasa kutokana na umaskini ambao sisi, basi nafikiri ndio kitu ambacho kimepelekea hii meli ya MV Maendeleo kuja kuuzwa ikiwa na zaidi ya miaka 32. Manake kiukweli ni kwamba Maendeleo wakati inatengenezwa Japan mwaka 1980 ndio mwaka ambao mimi nilikuwa nazaliwa. Kwa hiyo nimeiishi ile meli kama ambavyo nimeishi maisha yangu yote, na kwa mara ya kwanza mimi nakumbuka nilisafiria MV Maendeleo mwaka 1985. Kipindi hicho marehemu baba yangu mzee Ramadhani Akuki alikuwa anaita Panzi Bahari, maanake ilikuwa inakimbia kwelikweli. Safari ya kutoka Pemba mkoani pale mpaka Unguja ilikuwa ni chini ya masaa 4 inakwenda ile. Kutokana na kwamba kwanza hatuko proactive katika masuala kama haya ya kufanya disposal of assets, ndicho kitu ambacho kimepelekea ile meli kuuzwa kwa hasara. Mimi sitaki kuilaumu serikali kwa suala la kuchukua uamuzi wa kuuza meli hata siku moja. Wamefanya kitu cha busara kwa sababu it was about time kufanya hivyo, na si Maendeleo tu. Nafikiri katika meli ambazo ziliwekwa katika mnada kulikuwa na Ukombozi, yani Ukombozi One. Ukombozi One ilikuja mwaka 79. Ile nayo pia imeuzwa katika wakati mwafaka, kwa sababu kile kipindi ambacho ni service life imeshapita tayari. Kwa hiyo wameuza kwa wakati mwafaka. Niwapongeze kwa hilo kwamba wamejiongeza, kwamba Ukombozi One wameona kwamba sasa ni wakati wa kuuza, na ukitizama Ukombozi One imeuzwa kwa bei nzuri zaidi, kama sikosei, ni zaidi ya dola 450,000. Lakini pia kuna suala la meli mpya ambayo ilinunuliwa juzi tu, Mapinduzi tu. Hii naomba kidogo niiweke mwisho kabisa, kwa sababu kwa vile mjadala wa leo ni maendeleo, kwa hiyo hii nitaizungumzia mwisho.
Ili kuwatanabahisha watu waone ni jinsi gani tunafanya uzembe katika matumizi ya pesa za wananchi, katika matumizi ya kodi za wananchi. Tunafanya uzembe mkubwa, tunanunua vitu ambavyo viko chini ya kiwango na matokeo yake tunaitia hasara serikali na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye Maendeleo, ni chombo ambacho kilitengenezwa Japan mwaka 80 kama nilivyosema, na kilikuwa kinafanya kazi hapa Zanzibar baina ya visiwa vya Unguja na Pemba, wakati mwingine ilikuwa inakwenda bara. Ndio meli ambayo ilikuwepo wakati huo ikishirikiana na meli ambayo ililetwa mwaka 78 MV Mapinduzi, Mapinduzi Kongwe ile ambayo nayo nasikia iliuzwa ikapotea huko, sijui tena iliishia wapi. Lakini katika vyombo ambavyo ni madhubuti vilivyowahi kuletwa au vilivyowahi kununuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, basi ni meli la Mapinduzi Kongwe na Mapinduzi ya samahani na Maendeleo, kwa sababu ni meli ambazo zilitengenezwa kutoka upya, yaani tangu mkuku unalazwa. Mimi nakumbuka dada zangu wakati wako skuli, wakati Mapinduzi nafika mkoani pale, dada zangu wakubwa basi walitolewa skuli kwenda kuitizama ile meli. Wanasema walipokuwa wanaingia katika hizi meli wakati zinaletwa, kwa sababu ilikuwa wananchi wanaruhusiwa kwenda kutizama, ni matunda yao, pesa za karafuu na nazi kwa wakati ule, ilikuwa unaona raha, manake kwa wakati ule ilikuwa ni teknolojia kubwa kabisa. Kwa hiyo ni vyombo ambavyo vilikuja vikajengwa kwa kiwango ambacho kinatakiwa na vilikuja vipya kabisa, kwa sababu zote zilitengenezwa kutoka kwenye mkuku mpaka kufikia hatua ya kuletwa hapa. Na mmoja wa kapteni ambaye alikwenda kuichukua Mapinduzi ni marehemu Saleh Hamid, alifariki kama miaka I think mwaka 2014 kama sikosei. Kuna mainjinia ambao walikwenda kuichukua ambao mpaka juzi nilisafiri kwenda Pemba nilikutana naye mmojawapo. Sipendi kuwataja majina kwa sababu ni watu ambao wanaheshimika sana, lakini ni watu ambao wananisaidia sana katika masuala ya kupata facts kuhusiana na vyombo vya Zanzibar na ule ukaribu ambao mimi nauweka na wengi wenu mnajua kwamba ni mtu ambaye napenda kuandika makala na ninapoandika makala zinakuwa zinawagusa wengi, zinawavutia wengi sana. Kwa hiyo nimepata bahati ya kuwekwa karibu na watu kama hawa, kwa hiyo wanakuwa wananipa elimu kuhusu masuala haya. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi meli zilikuja kwa kiwango na zikafanya kazi na zikadumu, zilidumu sana kwa sababu Maendeleo ndo imekuja kuuzwa juzi, iliacha kufanya kazi mwaka 2018 ndo imeacha kufanya kazi, ikakaa pale Nangani muda mrefu mpaka ikapelekwa Mombasa mwaka 2021 kwa ajili ya matengenezo na mpaka ndo tukaja tukasikia imeganda huko, ikaja ikauzwa hivi juzi. Sasa Mapinduzi iliwahi kuuzwa kwa sababu matengenezo yake pia yalionekana ni makubwa, wakaona waiwai. Uzuri kwamba Mapinduzi haikusubiriwa kutia hasara kama ilivyotokea hii Maendeleo. Sasa kitu ambacho watu wengi wanataka kukijua, kwa nini Maendeleo kwanza imetia hasara halafu ndo ikauzwa? Ndio maana mimi nikasema kwamba katika watu ambao wako katika taasisi ya kudispose of public assets, ile kitu kuwa proactive hawakuwa nacho. Maanake kuwa proactive ni kwamba unapanga, unaangalia mbele kwanza, halafu ndio unachukua hatua. Kusubiri jambo likufike halafu ndio uchukue hatua? Hapana, unaangalia mbele kwanza, unapima scenario zote, nikifanya kitendo hichi nini kitaenda kutokea? Kwa mfano, meli tayari imeshathibiti, imefanya kazi zaidi ya miaka 31. Hakukuwa na tena haja ya kwenda kuipeleka Mombasa, kulikuwa na haja tu walivyofanya kama kufanya Ukombozi. Ukombozi bado inatembea, lakini wakaona tu kwa sababu imeshapita miaka 30 iingizwe kwenye mnada iuzwe, hata kama ni kwa ajili ya chuma chakavu. Hali kadhalika na Maendeleo itakiwa ifanyiwe hivyo hivyo, kwamba muda wake umeshafika, hakuna haja ya kuipeleka Mombasa, iuzwe. Lakini sasa kitendo cha kuipeleka kwenye matengenezo na kwa taasisi zetu hizi tunavyozijua na hawa watendaji tunavyowafahamu sisi, ni watu ambao wanapenda sana 10%. Maanake mimi inanilazimu kufikiria hivi kwamba labda motivation yao kubwa ni kupata ile 10% ya kwenda kupeleka hizo pesa huko kwenye matengenezo ili na wao wapate chochote, kwa sababu katika akili ya kawaida huwezi kupeleka chombo ambacho tayari service life yake imeshamaliza, unakwenda kukipeleka eti kifanyiwe matengenezo makubwa. Imetokea wapi? 30 years was enough. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Wa kuipeleka, sio uamuzi wa kuiuza. Uamuzi wa kuipeleka ni uamuzi ambao ulikuwa unanuka rushwa, ni uamuzi ambao ulikuwa unanuka upigaji, na niko confident kwenye hilo kwa sababu matukio ya upigaji yameshatokezea kwenye procurement ya MV Mapinduzi 2. Upigaji ulishatokea, na kama nilivyosema, hili nitalizungumza mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi maoni yangu ni hayo kwamba kulikuwa kunanuka rushwa, upigaji, na ndio maana kwanza watu wakaona wapeleke pesa za serikali, pesa za walipa kodi zipotee kwanza mpaka kutokezea intervention ya Mheshimiwa Rais kwamba hapa sasa hivi hatuwezi kwenda hivi, ili bwana liuzwe. Matokeo yake ndo tukaja tukaambulia dola sijui 200,000, kitu ambacho kinasikitisha kwa kweli, kwa sababu tumepoteza dola milioni 1, zaidi ya dola 1,500,000 kwa kuambulia dola 250,000. Umeona wapi hiyo? Katika watu ambao wanajua kufanya kazi zao nchi yao, watu ambao wako vizuri kwenye masuala ya kutathmini na kufanya maamuzi yaliyo na busara na maamuzi ambayo yanaleta tija kwa serikali au taifa la Zanzibar, kama hichi hata siku moja. Lakini kwa sababu tuna ubinafsi, baadhi ya watendaji wana ubinafsi wamezoea kuishi katika maisha ya upigaji upigaji, kwa hiyo wao hawajali, wanaona ni sawa tu, na ndicho kitu ambacho kimetokea. Hayo kake Hassan, hayo ndiyo maoni yangu kuhusiana na swala la MV Maendeleo. Kama kuna mtu ana kitu cha kuongezea au kuchangia au vyovyote vile, nakaribisha. Asante.
Haya, asante sana Bwana Dhamir kwa ufunguzi wako wa maongezi yetu haya ya uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuiuza MV Maendeleo kwa bei ya che. Umezungumzia kuhusu wasiwasi wako kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna pesa zimepigwa, yani wenyewe wanasema kwamba serikali imepigwa. Unafikiria katika process za kawaida wakati tunataka kuuza chombo kama kile cha serikali process gani huwa zinatumika? Zabuni, tenda inatangazwa au vipi?
Asante sana kwa swali lako. Nafikiri katika sheria ya serikali kuna sheria ya Disposal of Public Assets. Nimeisahau lakini nitacheck reference kidogo baadaye nitarudi. Lakini ipo hiyo sheria ambayo inaongoza ni jinsi gani public assets zinatakiwa ziuzwe na njia ambayo inatakiwa kisheria ifanywe ni njia ya zabuni kama hivi ambavyo wamefanya. Kwa hiyo katika suala la kufuata sheria katika kudispose hizi meli, kwangu mimi sikuwa na mashaka, wamefanya kitu sahihi kwa sababu walizitangaza na tuliona walitangaza, wakaweka matangazo public, watu wakafanya bidding na the highest bidder ndio ambao wameweza kupata zile meli ambazo zimenunuliwa, nikizungumzia Maendeleo pamoja na Ukombozi namba moja. Kwa bahati mbaya jahazi la Saaduni, chambilecho kaka yangu Haji Jingo, nafikiri mshalijua hilo, limekosa mnunuzi kwa sababu hakuna mnunuzi yoyote ambaye anajielewa anaweza kwenda kuingia mkenge kwenye kitu kama kile ambacho tayari kina controversial history katika masuala ya kununuliwa na katika service life ambayo imeishi miaka si chini ya 5 imekuwa ikiharibika, ilikuwa inaendelea kuitia serikali hasara. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye atakuwa interested katika suala la kuinvest kwenye kwenye tenda kama hiyo, lakini kawaida kunakuwa kuna tangazo zabuni inakuwa inatolewa katika public gazette, katika gazeti la serikali. Hiyo imefanyika na utaratibu umefuatwa. At least kwenye hili kidogo wametutoa kimasomaso, lakini pointi yangu kubwa mimi haiko sana kwenye kuuzwa. Pointi yangu kubwa ni kwa nini kwanza pesa za walipa kodi wa Zanzibar zimekwenda kuchomwa wakati meli service life imeshazidi miaka 30. Ilitakiwa iwe decommissioned, hakuna tena kufanya kazi pale, moja kwa moja walikuwa waiuze, ili kama ni kwenye chuma chakavu au kama kuna mtu mwingine ambaye yuko interested kununua afanye kama ni marine museum, vyovyote vile, hiyo itakuwa ni juu yake. Lakini suala langu ni kwa nini imelazimishwa kupelekwa kwa miaka 30?
Lakini ilikuwa sio ipelekwa kwenye kufanyiwa matengenezo.
We are better off kuiuza halafu tukatafuta nyingine, kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo katika utangulizi kwamba vyombo vya baharini kuanzia miaka 15 mpaka 30 ndiyo muda ambao inatakiwa i move on. Kama utauza utamuuzia mwingine, lakini maximum ikifika miaka 30 Basi hapo inatakiwa moja kwa moja iwe decommission, ivunjwe, ikatwe vipande, ifanyiwe mambo mengine. Otherwise kama kuna mtu ambaye yuko interested na historia, maanake inakuwa ni model ya kizamani, anataka kufanya masuala ya utalii, anaweza akaichukua akaifanyia major overhaul, yani matengenezo makubwa, kuirejesha katika condition nzuri na akaendelea kufanya biashara. Lakini tunapozungumzia major overhaul, maanake ni kwamba kila kitu kilichopo old kinatoka kinaingizwa chengine kipya. Mimi sikubaliani na suala la kwenda kupeleka chombo ambacho kimeshapitiliza muda wake kwenda kufanyiwa matengenezo makubwa, wakati tayari ilipaswa tu moja kwa moja iingizwe kwenye mnada iuzwe. Hatukuwa desperate hivyo. Hapa tunazungumzia mustakabali wa pesa za walipa kodi wa Zanzibar ambazo zinafujwa na watu wachache. Sasa tatizo la watendaji wetu wanaangalia kwanza, mimi nikipeleka nitakwenda kuzungumza na mkandarasi huyu au fundi, atanigaia 10% yangu au 20% yangu, vyovyote atakavyokubaliana, kuna chake pale lazima kitakuja, lakini akiipeleka kwenye mnada hapati, kwa sababu kwenye mnada pesa inaingia moja kwa moja kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema kwamba hapa pananuka rushwa. Nadhani tumefahamiana.
Ya, tuko pamoja katika hapo. Ndugu yangu Muhammad, naam.
Kidogo naomba niseme kitu. Naam, asante. Nasema kwamba nataka kusoma maoni ambayo nimetumiwa na mtu ambaye ana uzoefu kidogo, sio kidogo, mkubwa wa masuala ya serikalini, na amenitumia ikiwa ni anonymous, lakini nitayasoma kama yalivyo ili kuwa sehemu ya mjadala huu na pia kuunga mkono hoja ambayo hapa anaizungumzia ndugu yetu Dhamir. Anasema hivi: nimeona muna mjadala wa uuzwaji wa meli ya MV Maendeleo. Kwa hakika ni moja kati ya hadithi za kuhuzunisha sana za uongozi mbaya wa mashirika ya serikali ya Zanzibar. Ile meli ilikaa nangani muda mrefu mpaka ikawa haifai kabisa. Likaja pendekezo la wataalamu kuiuza na ikakubaliwa. Hoja iliyotolewa ni kuwa gharama za kuitengeneza ni kubwa, hazito halisi kibiashara. Nature ya meli yenyewe, kwa maana ya ilivyo meli yenyewe, inahitaji gharama kubwa za uendeshaji kiasi kwamba haiwezi kushindana kibiashara. Aliyeshauri hayo alikuwa meneja ufundi. Haijulikani ilikuwaje, lakini bwana mkubwa wakati ule akaelekeza meli ikatengenezwe, na alikuwa katibu mkuu wizara ya mawasiliano Bwana Mustafa Jumbe akatia presha kubwa mpaka meneja ufundi alioshauri isipelekwe telezoni akaondolewa. Kwa ufupi, inaonyesha watu walikuwa na biashara yao. Hayo ndiyo maoni ya mtu ambaye ana uzoefu mkubwa masuala haya ya serikalini, ambaye amenitumia kama inbox kwenye simu yangu ili niyasome kama yalivyo. Kwa hivyo hii ni kuunga mkono hoja ya ndugu yetu Dhamir hapa kwamba inaonekana kuna harufu hiyo, maanake suala si kuuzwa meli ambayo tayari lishakuwa machela tayari. Kwa hivyo bila shaka kuuzwa kwake angalau kwa bei hiyo ya hasara ni jambo zuri kuliko ni kukosa kila kitu. Lakini ilikuwaje ikaipelekwa Mombasa kwenda kutengenezwa ikala mamilioni mabilioni ya pesa, bilioni 1.5? Kwa hiyo nikafika ikaenda kule, ndio swala kubwa ambalo ulizwa hapo, na bila shaka swala hili pia litatuongoza katika kuzungumzia hasa kuhusu meli nyingine ya MV Mapinduzi 2 ambayo tunaanzia na ilivyonunuliwa kwake mpaka ilipo hivi sasa. Asante Hassan na Dhamir.
Kake mimi hapa kwenye Mapinduzi tu napasubiri kwa hamu.
Haya, wacha basi, nafikiria tu Bwana Dhamiru, tuwasikilize wasikilizaji wetu ambao kwamba walikuwako hapa na wangependa kuchangia, ama kama kuna mtu yoyote ambaye anapenda kuchangia ama kuuliza suala kuhusiana na hili sakata zima la uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuiuza MV leo kwa bei rahisi kabisa. Sijui kuna mtu yoyote ambaye angependa kuchangia katika hili. Richard, karibu.
Asante, asante, ni wasalimu wazee wangu, shikamoni. E, na niwapongeze kwa mjadala mzuri ambao mmeuanzisha hapa kuhusu uuzaji wa hii meli.
Mara.
Kwa kweli ni kitu ambacho hata mimi kimenisikitisha sana. Meli imetengenezwa kwa mabilioni ya pesa afu wao wanauza milioni 500 kama sijakosea, ni kitu kinachosikitisha sana. Mimi nafikiri hii shida ya uendeshaji wa mashirika ya umma hii shida haiko. Nilivyokuwa nikijua mimi zamani, nilikuwa najua huku Tanzania bara ndo kwenye shida kubwa sana hii ya uendeshaji wa mali ya umma kwa sababu Nilikuwa nikiona zamani nikienda mjini Musoma mjini, nilikuwa naona viwanda vingi vimekufa. Ukiulizwa hivi viwanda vikubwa kama Mutex, Mwatex, ile Mwatex, viwanda vya samaki, unaambiwa watu wa serikali walikula hela vikafilisika. Sasa ndo nilikuwa nafikiri labda sisi watu wa huku ndo tuna shida hiyo sana kuliko watu wa Zanzibari, kwa sababu wao wamekuwa ni watu wamepata exposure mapema kuliko sisi huku. Lakini sasa ninavyoenda mbele nagundua kwamba kumbe wizi kila sehemu umetapakaa na nani uendeshaji wa rasilimali za umma ni mbovu kiasi kwamba watu hawana huruma na kodi za wananchi eh. Kwa sababu kwa mfano kama hii meli, mimi ninavyofikiria kwamba kama meli hii ilikuwa imeshatengenezwa tayari na wao kwa maelezo ya kuuza ni kwamba hiyo meli haifai kufanya biashara tena. Sasa yule ameuziwa anaenda kufanyia nini? Ukijiuliza huwezi kupata majibu. Kama haifai kibiashara, huyu kauziwa akafanyeje? Akapime chuma chakavu labda ndo inaweza akafanya hivyo, sijajua. Lakini kama serikali ilikuwa imetengeneza na hiyo meli ikaona kwamba hii meli sasa haiwezi kufanya kazi kwenye nani, labda kwa mambo ya bahari ni makubwa, kwa nini isingeshauriana na serikali ya Tanzania huku huku nani upande wa pili huku Tanganyika wakawauzia watu wa maeneo ya maziwa makuu kama kule ziwa Tanganyika au wakauza ziwa Victoria kwenye shida kubwa ya usafiri wa majini ikafanya kazi kwa sababu naamini mawimbi au manani ya huku sio makubwa kushinda ya bahari. Sasa hapa mtu akiuza kwa bei che namna hii, nafikiri bado ilihitajika uchunguzi ufanyike ili kuelewa ni kwa nini meli imeuzwa kwa bei ya hasara namna hii, na kama nchi imenufaika vipi, imepata hasara iliyosababishiwa na hao waliosababisha hasara wananufaika wanafikishwa mahakamani. La sivyo hii tabia itaendelea kuuza mali za umma kwa sababu kama mnakumbuka kule ziwa Victoria kulikuwa kuna meli zinaitwa MV Butiama, MV Victoria. Hizi meli zilikuwa zimekufa kabisa, hazitembei, lakini mbona Magufuli alizifufua zile meli kipindi cha awamu yake walizifufua kabisa zile meli, leo ndo zinatembea ziwa Victoria. MV Victoria siku hizi wameita sijui MV Victoria tu hapa kazi tu nafikiri wanaita hivyo, lakini zilikuwa zimekufa kabisa, zimefikia hatua ya kutelekezwa, hazifanyi kazi. Na kuna ile meli ambayo sasa hivi serikali ya sasa hivi inaifanyia ukarabati, meli kubwa kabisa ambayo inapeleka mizigo Uganda, inaitwa MV Umoja. Ile meli na yenyewe ni meli ambayo ilikuwa imechoka kabisa, haiwezi kutembea, lakini serikali ya awamu ya sita imeweka hela nyingi na karabatiwa kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwenda Uganda. Sasa kama ni mimi nilivyowasikia hao wataalamu wa huko kwenye hiyo ripoti wakisema ilikuwa haifai kufanya biashara, lakini hizi meli za huku naona wanatoa kabisa mabati ya chini, nanga yote inatolewa inawekwa mpya na inaendeleza biashara hii. Kwa nini ilishindikana? Na kama serikali tayari ilikuwa imeleta pesa, wameweka labda injini mpya, wamesafisha, mimi nafikiri ilikuwa na uwezo wa kufanya kazi. Hapa kuna mchezo umefanyika, pengine hata wa mamlaka zinahusika na zimebariki jambo hili au wamejiuzia wenyewe. Hapo kuna vitu viwili, wanaweza wakawa wamejiuzia wenyewe au mamlaka zimenufaika na uuzaji wa meli hii, kwa sababu usingeweza ruhusu meli kubwa namna hiyo iuzwe kama unauza ng'ombe kwenye mnada wa Pugu. Uchunguzi mimi ningependekeza ufanyike pengine, kwa sababu kwa serikali kufanya ni ngumu, lakini kuna wale waandishi wa habari za uchunguzi wanaweza wakaandika. Kama ni ngumu kupublish kwenye magazeti, siku hizi uwanja wa kupublish taarifa ni mkubwa, wanapublish kwenye mitandao, watu tunasoma na kuelewa nini kimefanyika kwa manufaa ya nchi kwa siku za mbeleni. Nashukuru ndugu zangu.
Asante Bwana Richard kwa mchango wako huo. Nafikiria tu nitamrejea Bwana Dhamir tena. Dhamir nafikiria alizungumzia mapema kwamba serikali hapo mwanzo katika serikali iliyopita ilishauriwa kupitia experts wake kwamba hii meli matengenezo yake ni makubwa kulikoni faida itakayopatikana, kwa sababu kama ulivyomsikia hapa Dhamir alisema kwamba tayari meli imeshapindukia zaidi ya miaka 30, kulipa ilikuwa ishalipa, matengenezo yaliyotengenezwa pesa ni nyingi zaidi ambazo zilidaiwa kutengenezwa, na isitoshe kwamba haikutengenezeka na matokeo yake ikaja ikauzwa kima cha chini kabisa cha dola 235,000 kama sikosei, lakini pesa zilizotumika kutengeneza ni nyingi mara tatu ya hizo. Sasa suala labda la kulitizama hapo kwamba labda Sidhani kwamba serikali ambayo ilikuwako sasa hivi itakubali kufanya uchunguzi kwa nini ikafikia hivyo, kutokana na kwamba wana ile thimu yao inayoitwa kwamba hatufukui makaburi. Sasa na kila tukienda mbele tunaonekana kwamba haya maiti wako juu hasa wanagaragara, haina haja hata kufukuliwa. Dhamir, karibu.
Asante sana. Mimi nafikiri Bwana Richard hapa alizungumza, alitoa mifano ambayo ya kile kitu ambacho kinawezekana kufanyika kwa baadhi ya vyombo vya majini, lakini kitu ambacho nataka nimjulishe Bwana Richard ni kwamba kwanza, vyombo vinavyotembea katika maziwa, yaani maji ya baridi, na vyombo vinavyotembea katika maji ya bahari, ile erosion au depreciation au uchakavu wake unatofautiana, kwa sababu vyombo vya maji ya baharini vinakumbana na chumvi, na chumvi ni very corrosive, yaani inaleta kutu sana. Chumvi ni kitu ambacho kinaharibu sana vitu vyenye maumbile ya chuma, zinachakaa haraka zaidi kuliko vile vyombo ambavyo viko katika maji baridi, kwa mfano kama hizo ambazo ziko kwenye MV Victoria. Kwa hiyo tunapozungumzia service life ya vyombo vya baharini na kusema kwamba ikifika miaka 30 ima fahima inatakiwa ipigwe bei, iuzwe au ikakatwe, maanake ni kwamba tayari imeshafikia ukomo wa kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kinyume na hapo, itakuwa inafanya kazi kwa hasara tu, na ndiyo maana hata mtaalamu ambaye alikuwepo katika shirika la meli kama alivyozungumza kakaangu hapa kake Hassan, huyu bwana alitoa kwa sababu ana elimu, anajua nini kikomo cha vyombo vya marine. Ninapozungumzia marine, nazungumzia vyombo vya baharini. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kutofautisha baina ya vyombo vinavyosafiri baharini na vyombo ambavyo vinasafiri katika maziwa. Vyombo ambavyo vinasafiri katika maziwa ni vyombo ambavyo vina uchakavu wake, maanake unakuwa sio mkubwa ukilinganisha na ule ambao unakwenda katika vyombo vya baharini. Kwa hiyo maintenance yake pia inakuwa ni rahisi zaidi. Halafu ndugu yangu, hapa tunazungumzia meli ambayo ina gross tonnage isiyopungua 6,500. Sasa ukichukua hivyo vya huko, nafikiri umepata kikubwa tani 1,500 mpaka tani 2,000. Hichi chombo kilikuwa ni kikubwa, hivi maendeleo ni kubwa sana, gross tonnage yake ni hiyo hapo. Kwa hiyo pia unatakiwa ujue kwamba gharama za kutengeneza chombo ambacho kina tonnage isiyozidi 1,500 na tonnage ambayo ina zaidi ya 6,500 ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tusi dwell huku kwamba kwa nini huku imewezekana na kwa nini huku haikuwezekana. Tuangalie fact, tuangalie nini wataalamu wamesema, tuangalie depreciation ya kile chombo ikoje, miaka 30 tayari imeshapitiliza, na vile vile tuangalie mazingira ya kile chombo kufanya kazi. Hichi cha kwetu kiko baharini, hivyo hiyo huko MV Victoria na nyinginezo ziko katika maziwa. Hata ukiangalia sidhani kama hizo MV Victoria na nyinginezo zinafika miaka ambayo tunaizungumzia, bado hazijamaliza muda wake. Kwa hiyo zinaweza kuendelea kusafu, lakini ikifika 30 years nafikiri wakuu wa huko wanaweza akasema kwamba sasa ni wakati wa kutafuta vyombo vingine. Na kitu chengine, dunia sasa hivi imewekeza katika efficiency. Efficiency, tunapozungumzia efficiency ni ufanisi wa chombo kufanya kazi, lakini kwa gharama ndogo. Nitakupeni mfano. Tuna mfanyabiashara mmoja maarufu sana hapa anaitwa Said Salum Bakhresa. Mimi namwita uncle kwa heshima, kwa sababu katika mtu ambaye ananiimpress, ananifurahisha inapokuja kwenye masuala ya procurement ya vyombo vya baharini, huyu mzee mashallah, Mungu amzidishie na mweke hai, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao mpaka leo hii wanatufanya tusafiri kwa amani na salama mpaka leo hii. Yule mzee si mtaalamu wa marini, lakini anatafuta wataalamu, anamshauri vizuri. Vyombo vyake vingi ambavyo vinatembea baina ya Dar na Zanzibar hapa, hivi vidogodogo hivi, vile vimetengenezwa kwa high grade aluminium. High grade aluminium inastahamili kutu, haifanyi kutu. Kwa hiyo chombo chake kile yeye anaweza akakitumia kwa muda mrefu sana, lakini still mzee huyu nimempeleleza, kila baada ya miaka 2 Analeta chuma chengine kipya, na akileta chengine, ile kongwe yao anaitoa, anaiuza. Kwa hiyo average service life ya vyombo vya mzee Said Salim Bakhresa havizidi miaka 8. Kesho kutwa mwezi wa Januari tukijaliwa, tutapokea Kilimanjaro 8 hapa, lakini nawahakikishia ikija Kilimanjaro 8 kuna Kilimanjaro moja sijui ni ipi, sitaki kuna ni, lakini kuna Kilimanjaro moja itatoka, kwa sababu kwa standard ambazo yeye anakwenda nazo na kwa washauri ambao anakaa nao, anaambiwa mzee, usisubiri mpaka depreciation iwe kubwa alafu utauza kwa hasara, bora dispose wakati bado inaendelea kutumika, inaenda kutumika kwengine huko. Kwa mfano Kilimanjaro 3 imeuzwa Mauritius, iko huko inafanya kazi mpaka leo, na chuma kimeondoka hapa bado kiko vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu, masuala ya kuamua kwamba unataka kubakia au kutokubakia ni suala la umamboleo. Yaani umamboleo unazungumzia kwamba wafanyabiashara, makampuni na dunia nzima sasa hivi inakwenda katika masuala ya ufanisi, ufanisi wa chombo kufanya kazi vizuri na ufanisi wa chombo kufanya kazi na kuleta faida kubwa. Nyie hamshangai tulikaa katika nauli ya 25,000 miaka haipungui mitano sijui sita, bei za makai inawezekana kwa sababu vyombo vyake viko efficient. Hizi sea link ambazo zimekuja vile ni vyombo vya chuma, lakini pale kuna sea link moja kesho kutwa itatoka, kwa sababu tayari muda wake wa kuwa disposed umeshafika. Itakuja nyingine nyingine na nyingine. That's how it's supposed to be. Chombo kikishaanza kuonekana kwamba usage life yake, mimi ningekuwa nasimamia hizi mamlaka, basi hakuna chombo ambacho kingezidi miaka 15 katika bahari ya Zanzibar. Hakuna chombo ambacho kingezidi muda huo. Kuna chombo kimoja hapa kinaitwa Flying Horse. Flying Horse tangu ilikuwa inatembea noti 17 12. Flying Horse ililetwa Zanzibar 1992, mimi nina miaka 12 mpaka sasa tunavyozungumza, ina miaka mingi sana, inaelekea huko kwenye hiyo 30 ambayo tunaizungumza, lakini nawahakikishia ikifika 30 years basi itaondoka. Na Flying Horse imeweza kukaa kwa sababu sio chombo cha chuma, ile ni marine grade aluminium, ni chombo cha aluminium, alafu service wanaofanya jamaa wanajitahidi, lakini inazeeka kwa sababu imetoka kutembea knots 18 au 17, tegemea kama maili 20 kwa saa, mpaka sasa hivi inatembea maili 12 inakwenda katika bahari ya Pemba. Kwa hiyo tunatakiwa kufahamu kwamba sasa hivi dunia ina invest kwenye efficiency. Lazima tuwekeze katika vyombo ambavyo kwanza ni rahisi, halafu pia maintenance, halafu pia ni madhubuti na pia ni salama.
Asante sana. Nafikiria Richard utakuwa umefahamu, umeelimika vile vile kuhusiana na maelezo ambayo kwamba ulipokuwa umechangia mapema pale kwamba kuna tofauti baina ya matumizi ya vyombo vinavyotumika katika maji ya chumvi ama maji ya bahari na vile ambavyo vinatumika katika maji matamu ambayo ni maji ya ziwa kule. Tukiendelea mbele, Hilmi karibu, halafu naam.
Kidogo, kidogo, kidogo. Kidogo asante. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana nimepata uelewa mkubwa kutoka kwa mtaalamu hapo. Lakini nilitaka kumwambia mbona niliona hawa watu wanaitwa Songoro Merini wanaotengeneza hizi boti walinunua boti moja, niliuliza nikaambiwa wamenunua kutoka kwa mzee Bakhresa, ilikuwa inaenda Zanzibar. Sasa hivi iko inafanya Mwanza Bukoba na nini Mwanza Ukerewe, ile boti nasikia naona inafanya vizuri. Sasa nikawa najiuliza kwa nini kama ile imeweza, kwa nini hata hiyo meli kama wangeuzia serikali ya huko ikapeleka Mwanza ikafanya kazi, kwa nini isingefanya kazi? Kwa sababu amesema uzito. Mimi nafikiri sasa hivi pale Mwanza wanajenga meli kubwa sana, sijajua ni tani ngapi, lakini kubwa mno pale, iko nafikiri iko mwishoni mwishoni. Na wao serikali wanachosema wanataka wawe na meli za aina hiyo kubwa kwa ajili ya kupeleka mizigo Uganda na nini, kwa sababu kulingana na soko limekuwa kubwa pale ziwani la usafirishaji na nini. Sasa kwa nini kama hiyo meli, kwa sababu kwenye fresh water, kwa mujibu wa maelezo yako, inamaanisha kwamba ingekuja ingefanya kazi muda mrefu zaidi. Kwa mfano, kwa sababu tuna mfano wa ile meli ya Kigoma iliyoletwa na Wajerumani MV Liemba mpaka leo inafanya kazi even though iko maintenance sahihi, lakini nafikiri ingeweza kurudisha pesa za walipa kodi wa Zanzibar kuliko vile ilivyopotea. Nashukuru.
Haya, ndugu yangu Richard, naomba nirudie tena, uzito wa ile meli Maendeleo ni gross ton 6,500 na urefu wa ile meli ni mita 67.
Upana wake nafikiri ni mita 10 na no, ni mita 12. Upana ni mita 12, urefu kwenda juu, yani kutoka kwenye keel mpaka kwenye ile milingoti yake ile mnara haupungui mita 35. Hakuna teknolojia wala hakuna keria katika ardhi ya Tanzania ambayo inaweza kubeba bulk cargo ya aina hiyo na kuipeleka ziwa Victoria. Nafikiri hapo utakuwa umenipata vizuri. Kwanza, hakuna crane ambayo inaweza kunyanyua tonnage ya 6,500 na kuiweka kwenye chombo au transporter yoyote ambayo ina uwezo wa kubeba uzito huo. Ili Maendeleo iweze kufika ziwa Victoria, inabidi ikatwe vipande vipande, isafirishwe kwa vipande vipande. Cost wise, process ya kwanza kuikata na kwenda kuiunga tena, you are better off kununua meli nyingine mpya, au bora kutengeneza huko huko. Kama unavyosema sasa hivi wana uwezo wa kutengeneza meli huko, basi tuwekeni viwanda huko, mtengeneze meli kubwa huko huko, lakini huwezi kubeba meli kubwa kama ile ukaipeleka ziwa Victoria. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hayo mambo ambayo nazungumza, nafikiri yote watu waliyafikiria, lakini kwa sababu haiwezekani, ikaonekana kwamba njia nzuri ni kuiuza, njia nzuri ni kuiuza. Na tukarudi tena, watu kwa hila zao wakakataa kuiuza kwa sababu wana ulterior motives, na ulterior motive ni kupiga pesa tu, hakuna kitu chingine. Mimi nasema kinaga ubaga, hapa kulikuwa na mpango wa watu kupiga pesa, na ndio maana huyo ndugu yetu ambaye alishauri kwamba iuzwe, mwisho akaishiwa kupigwa kibuti, ikatolewa na hilo swala likasimamiwa kinaga ubaga, lipelekwe ili liendelee kula pesa au kutafuna pesa za walipa kodi. Ni hicho tu basi, hakuna chengine. Naomba tuendelee.
Asante sana Bwana Dhamir kwa maelezo yako hayo. Naam, Zanzibar, karibu.
Asante sana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana karibu, falyatafadhal.
Asante bwana. Kwanza nitoe shukrani za pekee kabisa kwa mzungumzaji mkuu na vile vile kwa kutupa taarifa hizo na huyo bwana ambaye alituma hiyo Anonymous, ni kwamba alituma hiyo taarifa kuhusiana na suala la hiyo kilichotokea. Lakini mimi kwa upande wangu binafsi, kwanza kidogo nitapingana na bwana Zamil katika suala la uhai au uhai wa chombo cha hicho ambacho anachokizungumzia. Tunapozungumza katika muktadha huu, nikubaliana na yeye ni kwamba katika suala moja tu ni kwamba labda hatujawa na watu ambao wenye uwezo au wenye uchungu na mali za serikali. Lakini suala la uhai wa chombo ni kwamba kama utaingia katika mitandao au utakuwa mmoja unaofuatilia masuala ya meli, leo utakuta kuna meli ambazo zimetengenezwa katika miaka ya 50 na bado zinatembea. Leo ukitembea ni kwamba ukiangalia katika mitandao ni kwamba unazikuta meli za miaka ya 70 ambazo na bei zake zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko hata huwezi hata kufikiria. Mfano kama utaingia katika hizi ambazo wanaita Ropax Ferries ambayo ndo kama hiyo meli ambayo ya kwetu imeuzwa, ni kwamba kama utaingia katika website ya GR Shipping for Sale au kama utaingia katika website nyingine ambayo inaitwa Marines for Sale, ni kwamba kuna meli ambayo imetengenezwa mwaka 80 ambayo ni sawa na hiyo MV Maendeleo ambayo hiyo meli idadi ya abiria wake ni 460. Ni kwamba bei yake hivi leo iko sokoni euro milioni 9 na imeweza kufanyiwa hiyo ambayo wanaosema matengenezo makubwa mara moja tu, na ni kwamba na hiyo meli ipo na ipo katika mtandao hivi sasa hivi. Bei imeanza na euro, it's not dollar, euro milioni 9. Kwa hiyo hii ni kwamba inatuonesha ni kwamba kama nikubaliana na yeye ni kwamba anachozungumza ni kwamba kulikuwa kuna aina fulani ya upigaji. Si hivyo tu, ukitaka kujua I mean, hicho ambacho unachokizungumza suala la uhai wa meli, ukiingia katika Apollo Ship for Sale, nenda kaangalieni, kuna meli ambazo zimetengenezwa katika miaka ya 60 na 70, ziangalieni bei zake. Lakini tuje sasa katika uuzwaji wa hiyo meli. Hiyo meli imeuzwa, sisemi kwa sababu sijapata hizo taarifa za kina zaidi, lakini ukiangalia leo bei ya chuma chakavu, yani scrap, kwa hiyo ni kwamba unazungumzia tani moja ni pound 120. Ukizungumzia na hiyo ni kwamba inazungumzia chuma ambacho Kiko hivyo katika corrosions au katika chuma ambacho wanasema ni kama hivyo vya marine ambayo tunazungumzia. Lakini ukizungumzia katika light irons ambazo leo katika soko ni kwamba ni kwa tani moja ni pound 100. Sasa kwa hizo tani ambazo unazungumzia kwa tani 650, ina maana hiyo meli imeuzwa sasa na scrap tu, imeuzwa ni sasa na chuma chakavu bila kufanyia dismantle ya kuitawanya hiyo meli kama kuuza vitu vimoja vimoja ambazo kama utakwenda katika hiyo website ambayo nakwambia GR ni kwamba nendeni mkaangalie mashine ambazo zimo ambazo zinauzwa katika nini ambazo zipo katika hizo website ambazo zipo katika mauzo. Kwa hiyo tunachokubaliana au tukubaliane ni kwamba nikubaliane bwana Zami ni kwamba watu wanashindwa kuwa na uchungu na mali za walipa kodi na wanashindwa ni kwamba watu ku, ku, I mean ku, au tuna watu ambao hawajali au watu ambao hawastahiki hata kuongoza hayo mashirika au kufanya katika masuala hayo. Sasa mimi mwenyewe nikizungumzia binafsi nilikuwa na wenzangu kipindi bado niko nyumbani, nilifuatilia sana hiyo meli ya MV Maendeleo na ni kwamba ni baada yaliyokuwa baada ya Mkunazini traders ambao ndio walioikodi hiyo meli kwa kipindi kirefu, ni kwamba baadaye na sisi tuliingia hamu ya kutaka kuichukua hiyo meli na baadhi ya ndugu wengine, lakini kwa bahati ni kwamba haikuwa kwetu. Ni kwamba kuna watu ambao walibahatika kuchukua hiyo meli. Kwa hiyo tunapolizungumzia suala hili juu ya uchakavu na masuala kama hayo, kidogo hapo bwana Zami, kidogo utakuwa uenda nini, labda nikubaliana na wewe ni kwamba watu ambao wanayaendesha wanasimamia mali zetu au wanasimamia muktadha wetu ni kwamba si watu ambao wenye uchungu au si watu ambao wanufaa, lakini hoja ya kwamba umri kwa kutaka kujua, ingieni katika website kama hizo ambazo kwambia, nenda katika GR Shipping, nenda katika Marine Shipping, nenda Caribbean Ship, nenda kaiangalie meli kama hiyo ya MV Maendeleo ambayo ni Ropax Ferries au Day Night Ferries, ni kwamba bei gani tena ina abiria 460 tu. Nenda kaziangalie bei ambayo ipo leo sokoni na imetengenezwa mwaka 80, imefanyiwa hayo marekebisho mara moja tu katika historia yake. Leo inauzwa imeanza na euro milioni 9. Naomba nisimamie hapo, asante sana.
Asante bwana Zanzibar. Nafikiria Sheikh Dhamir ulikuwa unapenda kurejea.
Ya, ningependa kurejea kwa sababu nafikiri bwana Zanzibar inawezekana alichelewa kuingia na haya maongezi kaja kuyakuta hapa juu kwa juu tu, lakini nataka nirudie tena kile ambacho nilikizungumza mwanzo. Nilisema chombo cha marine kati ya miaka 15 mpaka 30 kinatakiwa kiwe na limit ya ama kufanyiwa major overhaul au kuwa disposed. Hii kauli yangu ya major overhaul nafikiri ndio kitu ambacho amekikosa yeye, na ninapozungumza, kuna wakati nilisema sasa major overhaul maana yake unabadilisha kila kitu ndani, unaweka kila kitu kipya, inarudi katika condition. Na mtakumbuka niliwahi kuzungumza kwamba kama kuna watu watakuwa interested ya kuchukua chombo cha zamani, maanake inakuwa ni kama museum piece. Kuna vyombo vya zamani vipo kama hivyo wanavyosema, vipo. Kuna meli ambazo zinabeba watalii, lakini zina muundo wa kizamani za tangu miaka ya 50 na bado zinatumia engine za steam engine, zipo mpaka leo, zipo zinafanya kazi, lakini kwa sababu zimechukuliwa kama ni museum piece, yani ni kama attraction fulani hivi. Then hoja yangu nyingine ni efficiency. Huwezi ukalinganisha chombo kilichotengenezwa mwaka 60 au 70 au 80 na chombo ambacho kinatengenezwa 2012 au chombo ambacho kimetengenezwa 2022. Huwezi kabisa. Nitakwambia kuanzia engine efficiency, navigation efficiency mpaka teknolojia. Sasa hivi watu wameshatoka huko, watu ambao wanachukua
Zamir, samahani kidogo, kuna sauti huko nyuma yako, background noise hiyo.
ah, ku- ya, yani ni niko karibu na msikiti na bahati mbaya kuna watu wanaozeshana huku, kwa hiyo inakuwa ni kelele.
Oh, ah, si bahati mbaya hiyo, kheri hiyo. Basi inshallah endelea, hamna neno.
Hapo vipi, mnanisikia uzuri? Hapo mnanisikia uzuri?
Eh, hapo nafuu kidogo, endelea.
Okay. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ukachukue chombo cha mwaka 80 halafu uje ukiweke head to head na chombo ambacho kime 2012 mpaka 2020. Huwezi.
Kinachomweka Bakhresa kwenye business mpaka sasa hivi ni kwa sababu ana invest kwenye vyombo vipya, ni kwa sababu anapata fuel efficiency, fuel consumption yake ni ndogo ukilinganisha na hizi nyingine. Wangapi wameleta mavyombo haya yaliyochakaa chakaa hapa, viko wapi leo? Vyote vimekufa kwa sababu hakuna efficiency. Kwa hiyo ndugu yangu, sijakukatalia, viko mpaka vya mwaka 15 sijui kumi na ngapi, viko huko vinatumia steam engine, lakini hizo zinakuwa ni kama museum piece. Mtu anataka kuweka kama ni historia, au wengine wanataka kuweka wanapeleka kwenye dunia ambayo bado watu hawajaamka. Mimi kama mimi nikiwa katika sekta ya kuishauri serikali, siwezi kuishauri serikali kanunue chombo cha mwaka 80 hata siku moja. Nitaiambia kanunueni chombo cha 2022 kabisa, kwa sababu sasa hivi dunia inakwenda na trend ya efficiency. Kwa hiyo sikatai hoja yako, hoja yako ni sawa kabisa. Useful life, kama ukifanya maintenance nzuri, ikifika miaka 30 ikafanyiwa major overhaul, na kuna pahala ulijifunga wewe mwenyewe ulisema kwamba imefanyiwa maintenance kubwa mara moja tu. Yes, imefanyiwa one major overhaul na ndiyo maana imerudi kwenye condition yake. Sasa sisi kwetu, kwanza maintenance haikuwa nzuri, negligence ya watendaji wa shirika ni kubwa. Meli siku zote ilikuwa inaharibika hichi na hichi, haishughulikiwi. Meli ikienda Kenya ikirudi inarudi vizuri, lakini ikikaa baada ya miezi 6 inarudi tena pale pale. Manake hata ile maintenance ya kawaida ilikuwa inatushinda. Kwa hiyo mimi na wewe ni nani wa kucontest mtaalamu wa shirika ambaye kasema meli iuzwe? Mimi nawe tunajua nini? Mimi fakti zangu siendi tu kwenye mitandao nikasearch huko Wikipedia na wapi nikaishia hapo. Hapana, nahoji, nauliza, na ndiyo maana nikiandika makala zinakuwa na fact na wote ni nyinyi mashahidi. Kwa hiyo tupo kuelimishana, hatupo kwa ajili ya kushindana au ku, kuonyesha kwamba nani anajua na nani hajui. Hapana, we have to agree to disagree. Asante sana.
Haya, asante Bwana Hassan, naomba kuzungumza kidogo.
Tafadhali tafadhali endelea.
Haya, asante. Kwanza, kwanza nashukuru kwa michango yote na tunashukuru wote wawili bwana ndugu yetu hapa Dhamira ambaye leo ndio mgeni wetu ambaye anatupa ufafanuzi kuhusu swala hili na pia mchango wa Shoman hapo kuhusu masuala haya ya uuzaji wa meli. Nadhani kwamba sasa tuhamie katika suala la upande wa pili kwa sababu huu wa MV Maendeleo ni mfano umetupa picha kwa hakika, na leo hii habari ilijitokeza zaidi jana, lakini kumbe nimeangalia katika magazeti hapa, kumbe iliandikwa tarehe 31 Agasti 2022. Wale East African wao ndio wameiandika tarehe 13 ya tarehe juzi, lakini hawa watu wa gazeti la Mwananchi kumbe waliandika tangu tarehe 31 mwaka huu, ni 31 Agosti mwaka huu 2022. Na huyu mwandishi Jesse Mikofu inaonekana kwamba alikuwa amezungumza mengi sana kuhusu kuuzwa kwa meli zote mbili, hiyo MV Mapinduzi na MV Ukombozi. Na sasa habari kuhusu MV Mapinduzi tu ambayo nataka tuizungumze kwa undani, manake hii ni miongoni mwa meli ambazo au miongoni mwa masuala ambayo dhamira hapo uliangalia tangu mwanzoni inataka kuleta meli yenyewe ukaandika ufafanuzi mrefu sana. Hasa mimi naomba ruhusa leo nisome taarifa ya gazeti la Mwananchi ambayo iliandikwa tarehe 31 Agosti mwaka 2022 ili tuendelee sasa katika hatua ya pili kuingia kwamba hii kuuzwa meli ya MV Maendeleo ilivyouzwa inaashiria nini kwa meli nyingine ambayo imebakia katika meli tatu ambazo katika mnada, kwa maana ya Ukombozi ambayo tarehe tu ambayo pia ishauzwa kumbe, na hasa MV Mapinduzi 2 ambayo hamu taarifa yake. Anasema huyu mwandishi kwamba ili kukwepa kuendelea kupata hasara ya mabilioni, serikali ya Zanzibar imeamua kuuza meli zake mbili kati ya tatu kwa bei pungufu, tofauti na bei elekezi iliyotolewa na mtathmini mkuu wa serikali. Uamuzi huo kwa mara ya kwanza ulitangazwa na Rais Hussein Mwinyi akiwa ziarani Pemba mwaka jana, kwa maana 2021, ambako alisema meli hizo kwa sasa hazina tija kwa serikali. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu hatua hiyo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Mohamed alisema zabuni za kuuza meli hizo zilitangazwa Mei mwaka huu, mwaka 2022, kupitia shirika la meli na kampuni 10 zilirejesha zabuni hiyo kati ya kampuni 14 zilizojitokeza.
Kabla ya mchakato huo, meli hizo zilifanyiwa tathmini na mtathmini mkuu wa serikali kwa kushirikiana na kampuni ya Ocean Maritime Services ya Zanzibar. Hata hivyo, kwa mujibu wa Dr. Khalid, hakuna kampuni iliyofikia kiwango cha bei elekezi kwa kila meli, lakini kwa sababu zinaendelea kuchakaa na kuitia hasara shirika la meli, ikaamuliwa ziuzwe kwa bei pungufu. Kupitia takwimu hizo za fedha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliamua kuuza meli zake, kwa mujibu wa Dr. Khalid ambaye ni waziri mwenye dhamana ya hilo shirika la nini. Sasa MV Maendeleo na jinsi ambavyo ilifyeka au inafyeka mabilioni kwa mujibu wa maelezo ya Smart, kwa mujibu wa maelezo ya gazeti hili. Dr. Khalid alisema meli hiyo imeuzwa kwa kampuni ya Safeline Works Limited ya Dar es Salaam kwa dola 230,000 za Marekani ambazo sawa na shilingi milioni 539. Nadhani pia inajibu swala la Richard pale. Meli yenyewe kumbe imeuzwa kwa kampuni ambayo iko Dar es Salaam, si kwamba imeuzwa kampuni ya mbali sana, na pengine hiyo kampuni ya Dar es Salaam pengine itaamua kuipeleka huko kwenye maziwa au kuipeleka katika au watakavyoamua wenyewe, lakini muhimu imeuzwa hapo, haikuuzwa nje ya nchi, imeuzwa hapo hapo, ambayo bei iliyouziwa meli hii ni sawa na asilimia 77 ya bei elekezi ya dola 296,000. Kwa hivyo ina maana serikali katika kuuza kwake ilikuwa imeshauriwa na mtathmini mkuu wa serikali kwamba iuze meli hiyo kwa dola 296,000 na wao wakapata 230,000. Kwa hivyo bado ni asilimia 77 ambazo ni kubwa huko ambavyo ingelikuwa vinginevyo. Sasa nataka niende mbele mwisho mwisho kabisa, sababu kuna hii swala la meli ya Ukombozi nayo pia MT Ukombozi ambayo nayo pia imeuzwa pia kwa kampuni ya Nabzuz Marine ya Zanzibar kwa dola 251,000 ambayo ni sawa na asilimia 94 ya bei elekezi ya dola 266,400. MT Ukombozi ni meli ya kusafirishia mafuta kama petroli, mafuta ya taa, dizeli na mafuta ya ndege. Imeundwa mwaka 1980 nchini Japan na uwezo wa kusafirisha tani 200,000 yaani 2,300. Ina urefu wa mita 74.5. Sasa swala la MV Mapinduzi tu ambayo nataka hii tuizungumzie kwa kina, kwa sababu hii haijauzwa bado. Anasema Dr. Khalid kwamba serikali imeamua kuifanyia matengenezo meli ya MV Mapinduzi 2 ambayo awali ilionekana haiwezi kutengenezeka. Bei elekezi ya meli hiyo ni dola milioni 14 kwa maana shilingi bilioni 32 na nukta tisa, karibu bilioni 33. Na kati ya wazabuni watatu waliojitokeza, mmoja alionekana kuwa na kiwango cha juu kabisa ni dola 802,654 sawa na shilingi bilioni 1.8, sawa na asilimia 5.7 tu ya tathmini, bei ya mtathmini wa serikali. Kwa hivyo meli hiyo ya abiria na mizigo ina urefu wa mita 90 na upana wa mita 17 ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 za mizigo. Ilijengwa kuanzia mwaka 2013 tunavyoambiwa hadi 2015 nchini Korea kwa dola milioni 30.5 sawa sawa shilingi bilioni 71.4 ambazo zimetolewa na SMZ. Kwa mujibu wa Dr. Khalid, tangu ianze kufanya kazi mwaka 2016 hadi 2021 imepata hitilafu za kiufundi na kufanya matengenezo makubwa mara tano na hivyo kusababisha hasara. Kwa hivyo hiyo ndio meli ya MV Mapinduzi 2 ambayo serikali inasema kwamba kwa sababu haijafika mpaka hasa hakuna mtu ambaye kafikisha bei ya kuweza kuiuza, wameamua waitengeneze. Nataka sasa tuanzie tuendelee hapa katika mjadala wetu, kwa sababu tushaona kuhusu MV Maendeleo na MV Ukombozi tayari zimeshatoka hizo na bei hizo ambazo zimetokea. Vipi sasa kuhusu MV Mapinduzi 2? Nadhani tuende katika suala hili sasa. Dhamir.
Naam, asante sana kwa kuendeleza mjadala vizuri na kutupa taarifa kuhusiana na uuzwaji wa meli hizi mbili, yaani MT Ukombozi na MV Maendeleo. Licha ya kwamba Mapinduzi tu pia ilikuwa iko sokoni, lakini cha ajabu alitokea mtu highest bidder ndo alitoa hizo dola 800,000 na kadhalika. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba tumepata chombo ambacho hakiuziki kwa kweli, kwa sababu huyo highest bidder kama alifikisha pesa hiyo, maanake aliona kabisa ni chombo ambacho hakina thamani. Sasa tujiulize kwa nini imekuwa hivyo. Mimi nafikiri mwaka 2015, ilikuwa kama sikosei, ilikuwa ni mwezi wa Aprili ama Mei, nilianza kuandika makala kuhusiana na uujaji wa MV Mapinduzi 2, na nilifanya hivyo kwa sababu katika watu ambao kwa wakati ule Nilikuwa naitumikia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nikiwa kama ni mkaguzi wa hesabu za serikali, na nakumbuka baada ya kumaliza chuo digrii ya kwanza nilitaka kufanya masters, lakini kutokana na matukio ya ajali zilizotokezea Zanzibar, kama mtakumbuka, basi iliamriwa pesa za matumizi mengine, other charges, zikatwe ili zifidie manunuzi ya meli ya Mapinduzi tu. Kwa hiyo katika makato hayo ilinikosti hata mimi mwenyewe nafasi ya kwenda kusoma masters, kwa sababu niliomba 2018 kwenda kufanya masters, lakini nikaambiwa pesa hakuna. Ndugu yangu, watu siku hizi wanakusanya pesa ili wanunue meli. Basi kwa hiyo nataka nizungumze yafuatayo kuhusiana na kadhia ya ununuzi wa MV Mapinduzi tu na matumizi mabaya ya pesa za walipa kodi wa Zanzibar. Nafikiri miaka sasa hivi itakuwa ni miaka 7 tena, mnamo mwezi wa Septemba 2015 niliandika makala kuhusiana na ujio wa meli ya Mapinduzi kutoka Korea Kusini. Nakumbuka wakati ule matarajio ya watu wengi yalikuwa makubwa, hasa ukizingatia mchakato wa ununuzi wa meli yenyewe ulipoanzia. Sasa meli hii kama nilivyozungumza hapo mwanzo ni matokeo ya kujaribu kupunguza ukali wa matukio mawili makubwa ya kuzama kwa meli katika mwambao wa bahari ya visiwa vya Zanzibar. Kama mtakumbuka, tukio la mwanzo ni lile la Spice Islander ambayo ilizama katika bahari ya Nungwi usiku wa tarehe 10 Septemba mwaka 2011. Mimi nilikuwa niko Dar, nimelala usiku hoteli. Kaka yangu Mohamed akanipigia simu akaniambia, "Bwana, mwanao Moza yuko kwenye Spice Islander na sasa hivi meli nasikia imeshazama." Sikupata tena usingizi, lakini kwa bahati nzuri katika watu ambao walinusurika, waliokolewa, na yeye alikuwa mmoja wao. Mungu azirehemu roho ambazo zimepotea inshallah. Na jambo jingine au tukio jingine ni la kuzama kwa Skagit ya Saidi Mbuzi, mfanyabiashara ambaye anaitwa Saidi Mbuzi. Hii ilizama karibu na kisiwa cha Chumbe mchana tarehe 28 Julai 2012, ikiwa ni chini ya miezi 10 tu baada ya ajali ya mwanzo ya Spice Islander. Nakumbuka idadi waliofariki ajali ya mwanzo ilikuwa inafikia kama watu 1,500 au zaidi, kwa sababu ilijaza sana, na ajali ya pili ni zaidi ya watu 150. Ikumbukwe kuwa matukio haya yalitokana na mambo mawili makubwa. Kwanza ni uchakavu wa vyombo husika na pili ni upakiaji wa abiria kupita uwezo wa vyombo husika. Ndiyo yale ambayo nilikuwa nikiyazungumza katika mjadala wa mwanzo kwamba jamani, chombo kikishakutimia miaka 30 basi tena tusichukue vyombo vya kavu tukaviingiza katika bahari zetu. Matokeo yake ndiyo haya yanakuja kuua watu. Waliosema kwamba meli baada ya miaka 30 ikatwe wanajua wanachokizungumza. Kwa naomba niendelee. Kwa hiyo sasa unakuta ni baada ya matukio haya mawili ambayo yaliacha msiba mkubwa sana kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ndipo serikali ya awamu ya saba ambayo kwa wakati ule ikiongozwa na Dr. Shein ilipokuja na mkakati wa kupunguza matumizi mengineyo, yani other charges, ya taasisi zake zote ili kuweza kukusanya fedha za kununulia meli mpya kubwa na ya kisasa kwa ajili ya kuwasafirisha wananchi wa Zanzibar, hasa baina ya visiwa vya Unguja na Pemba, kwa sababu hapa ndipo kulipokuwa na changamoto za usafiri na ndipo ajali ambazo zimetokea. Kipindi hicho kilinikuta bado nikiwa mtumishi wa umma katika ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Niseme tu kwamba tulipitia katika kipindi kigumu katika masuala ya utendaji wa kazi, kwa sababu taasisi zote za SMZ hakukuwa na pesa za kutosha kufanya matumizi mengineyo yakiwemo kusoma, operations za ofisi na mambo mengine kama hayo. Lakini kwa sababu serikali ilifanya uamuzi wa kizalendo ili kunusuru maafa mengine asije kutokea, basi wote tukaamua tu, jamani, tufunge ukanda ili hili liwe. Sasa nini mategemeo ya wananchi? Yaani, kwa kawaida kunakuwa na utaratibu wa kisheria ambao umewekwa na serikali katika kusimamia matumizi ya fedha za umma, hasa ukizingatia kwa wakati ule mimi ilikuwa ni sehemu ya kazi yangu kama mkaguzi wa taasisi za serikali. Kwa hivyo tulikuwa na mategemeo makubwa kwa wizara husika kufuata utaratibu wa kisheria katika suala la ununuzi wa meli. Naamini hata wananchi wa kawaida ni mashahidi Na mifano ya ununuzi wa vyombo vya serikali ipo wazi, magari na vifaa vingine vinakuwa vipya. Yaani standard ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kwamba chombo chochote ambacho kinanunuliwa ni lazima kiwe kipya, na hili ni takwa la kisheria. Kwa hiyo sasa, kwa wakati ule sisi tulikuwa tunasimamiwa na sheria ya manunuzi ya utupaji wa mali za umma. Nakumbuka ilikuwa ni sheria ya mwaka 2005 ambayo imefanyiwa marekebisho na maboresho kwa sheria namba 11 mwaka 2016 na kusainiwa na Dr. Shein. Yaani hii sheria namba 11 ya mwaka 2016 ilisainiwa na Dr. Shein tarehe 29 Machi 2017. Sasa mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye sura ya sita kifungu cha 69 subsection 1 na 2 kinachotoa maelezo ya vipi utoaji wa zabuni kwa mashirika ya kimataifa unapaswa kufanyika kwa kuzingatia mambo mawili. Kwanza, utangazaji wa zabuni kwa watoa huduma wa kimataifa ili kuvutia wazabuni mbalimbali katika mchakato wa kumtafuta au wa kutafuta manunuzi ya mali za umma. Pili, ni ufunguaji wa zabuni unaozingatia ushindani kwa wazabuni, ubora wa huduma ama bidhaa na kupata thamani nzuri kwa pesa zitakazotumika. Yaani hapa ndugu zangu, tunazungumzia kitu kinachoitwa value for money. Katika serikali, value for money ndio kitu namba moja ambacho kinatakiwa kufanya, na hata sisi wakaguzi tunapokwenda kukagua hesabu za serikali, basi hichi ndio kitu ambacho kinatuongoza. Sasa basi, tutizame yaliyojiri kwenye mchakato wa kutangaza zabuni ya MV Mapinduzi 2. Tulitegemea kwamba sheria zitafuatwa na zabuni zitatangazwa kwa mujibu wa matakwa ya sheria. Lakini sasa katika kumbukumbu zangu mimi binafsi sikumbuki kusikia chombo chochote tena, wakati ule niko serikalini, sikumbuki kusikia chombo chochote kuhusiana na jambo hilo. Tulikuwa tunasikia tu kwamba watumishi na watu wengine wanasema kwamba serikali iko mbioni kuleta meli, na nakumbuka baadhi ya watendaji wa shirika la meli wakifunga safari wakienda huko Korea na wapi, wakienda wakichukua per diem zao na kwenda kutizama huo ufisadi waliokuwa wakiufanya huko, maana ndo ufisadi, si chengine chochote. Kwa hiyo mpaka kwa wakati ule nilipokuwa naandika hiyo makala, hakukuwa na chapisho rasmi la serikali ambalo sisi wananchi tunalijua kuhusiana na utoaji wa sabuni wa ununuzi wa meli hiyo, yaani Mapinduzi tu. Na pia sikumbuki hata utangazaji wa zabuni, sikumbuki kabisa katika vyombo husika, sikumbuki. Hapa tunapaswa kujiulizwa, kwa nini haya yalirukwa? Waliokuwa na dhamana walikuwa na dhamira gani? Kwa nini haya mambo yalifanyika kimya kimya? Sasa tutizame yaliyojitokeza katika yale ambayo niliyatafiti na kuyabaini. Siwezi kuitoa shukrani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wakati nikiwa nilipata nafasi ya kusomeshwa na wataalam kutoka Malaysia. Na katika kitu kimoja ambacho nilisomeshwa ni forensic auditing. Hii ilikuwa ni kozi maalum kwa watu maalum, walikuwa wanakutizama capacity yako, wanakuweka pembeni, wanakusomesha. Mimi nilibahatika hicho kitu. Kwa hiyo hii niliifanya siku kwa ajili ya na hii niliifanya mimi mwenyewe kama ni practice ya kile ambacho nimekisoma kwa kulitumikia taifa langu. Kuna mambo nyeti nilitaka niyaibue hapa. Kwa hiyo katika mambo ambayo niliyatafiti nikaja nikabaini haya, baada ya kugundua kuna utata na ubabaishaji kwenye suala la MV Mapinduzi 2, mimi binafsi kwa roho yangu ya kizalendo, nje ya mazingira ya kazi, niliamua kufanya utafiti kupitia vyombo mbalimbali. Sasa basi, naomba nifupishe katika mambo ambayo niliyagundua. Kuna kampuni ya kuunda meli kuanzia hatua ya michoro, ambayo hii kampuni ilikuwa iko Hispania inayoitwa Sena. Hii kampuni niliingia katika website yao na nikaona kwamba imetoa chapisho rasmi, yani press release kuhusu kuingia mkataba na kampuni ya Korea ya Kusini inayoitwa Posco Plantec. Nataka nikomea hapa kidogo kwenye Posco. Nakumbuka katika moja ya jina la utani ambalo napenda kuita Mapinduzi tu ni hii Posco Plantec, eh? Wale ambao mnanifuatilia katika Facebook nafikiri mtakuwa mashahidi wa hili. Kwa hiyo hawa mabwana Posco Plantec walikwenda wakafanyiwa mfumo wa outsourcing kwenda kwa Sena ili wafanyiwe kazi. Kwa hiyo mnamo Juni 13, 2013 katika mji wa Madrid waliingia katika mikataba wakasaini pale, na nakumbuka mkataba ulisainiwa na Mr. So gani sijui So Jong ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa ile kampuni ya Posco Plantec, na mwingine wa Sena alikuwa anaitwa Alfonso Sebelero ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Sena kwa eneo la Asia Pacific. Haya mambo niliyatafiti na nikayaona ndiyo yaliyotokea.
Kuhusiana na kadhia ya kuanza uundaji wa Mapinduzi tu. Jengine la pili ambalo nimeliona katika masharti ya mkataba ni kwamba Sena itakuwa na jukumu la kutoa michoro ya 3D pamoja na mfumo mzima wa kiufundi katika kuundwa kwa meli yenye uwezo wa kubeba watu 1,200, yenye urefu wa mita 90, draft ya mita 3.35 na yenye mfumo wa RoRo. RoRo maana yake ni roll on and roll off, inafunguka milango, magari yanaingia na kutoka, ndio RoRo hiyo. Meli hiyo itakuwa na uwezo wa kubeba magari kupitia mlango wa nyuma, yani ramp, na mizigo kupitia milango miwili ya pembeni. Kwa mujibu wa ule mkataba, contract ambayo ilitarajiwa ilikuwa ni knots 16 na ilitarajiwa kuwa na idadi ya wafanyakazi wa melini wasiopungua 32. Jambo la tatu ambalo nimeligundua, Sena ikajimwambafai kwamba wao ni tukio muhimu sana kwa vile ni mkataba wa kwanza wa marine engineering. Jamani, Sena anajimwambafai kwamba hii ni first marine contract kwa kampuni yao ya Korea ambayo iko Korea Kusini. Maanake ni kwamba hawa watu hawana uwezo wa kutengeneza meli, yani it was their first. Sasa jiulizeni, tunaacha kampuni kama Daewoo, tunaacha kampuni kama Damen Shipyard ambazo ni kubwa, tunaacha kampuni kama Austal ambao ni shipbuilders wazuri, tunakwenda kuchukua vilaza kama hawa ambao wao wanasema ndio mkataba wao wa mwanzo. Kuna nini hapa? Naomba niendelee, naomba niendelee. Sasa jambo la nne ambalo nimeliona kwamba Posco Plantec ni kampuni ya kufua vyuma na kutoa huduma za kuongeza uwezo wa vyombo vya huduma za baharini, yani zile offshore supply vessels. Basi hiyo ndiyo kazi yao iliyokuwa, sio shipbuilders, hapana. Lakini pia kwamba wao sio waundaji wa meli ambao ni competitive. Hivyo kwa mnasaba huu tayari tulikuwa tunakwenda kuuzwa kusikouzika ya. Kwa hayo mambo manne peke yake kuhusu kujitokeza kwa kampuni ya Sena ambayo wahusika wa manunuzi hawakuwahi kuitaja kwa sababu mpaka hivi juzi walikuja na kisingizio kwamba kampuni ilikuwa Daewoo. Daewoo Daewoo hatengenezi utumbo ule hata siku moja. Daewoo ni multinational corporation ambayo inatengeneza vitu vya viwango, lakini pia hawakuwahi kuitaja ama kuficha ukweli wa mambo au kutoa taarifa za ubabaishaji mbali na habari za kutangaza zabuni. Yaani zabuni haikutangazwa, hata hizi kampuni pia yani yale mambo yalikwenda kwa usiri mkubwa sana, na matokeo ya ubabaishaji kama huu ndio tumeuona hivi juzi, wakati waziri mwenye dhamana, nakumbuka mwaka baada ya serikali hii ya awamu ya nane kuingia tu, waziri alikwenda akafanya ziara, alikuwa ni mwanamke, jina limenitoka. Unajua anafanyiwa reshuffle sana hawa, lakini wakati ule kulikuwa na waziri mwanamke alikwenda akafanya ziara na akaambiwa meli mbovu inaitia shirika hasara la shilingi milioni 4 kwa siku. Nyinyi pia ni mashahidi. Kwa hiyo sasa unakuta hii ni kashfa kubwa tena kwa kiwango cha Enron na WorldCom, kama mnakumbuka yale maskandali ya 2008 kabla ya financial meltdown duniani kutokea. Nakumbuka hapa wakati huu ilikuwa kuna jamaa anaitwa Mustafa Bujumbe ambaye ndo alikuwa pale akiwa kama ni katibu, anakuwa ndio secretary. Aliulizwa masuala magumu sana, na katika masuala ya kujuzi, yani katika kujibu jibu, basi ilikuwa hawezi kujibu, yani hayuko straight. Kimtazamo inaonyesha Mustafa hakuhusika na ununuzi wa meli, ila kwa hisia zangu mimi zilinipelekea kwamba ilionyesha kwamba alikuwa anahusika katika kuficha ukweli. Kwa hiyo kashfa hii haitokani na manunuzi peke yake, bali na usimamizi pia wa mkataba mzima wa manunuzi. Uzuri wa mikataba ya meli, mikataba yote ya meli inaongozwa na kusimamiwa na classification society ambazo ama inakuwa ni Veritas ya Kifaransa au Lloyds ya Uingereza. SMZ kwa sababu ya affiliation yetu na serikali ya Uingereza iliamua kuiteua Lloyds. Cha kwangu ambayo nataka kuongezea ni kwamba kuna kampuni kubwa ya Damen Shipyard ya Uholanzi ambayo hizi tagi ambazo ziko hapa Zanzibar pamoja na ile pilot boat ambayo mnaiona pale, tagi za kusukuma meli na kusudia bandari na shwari pamoja na ile pilot boat pale, hizi zimetengenezwa na zikanunuliwa kutoka Damen Shipyard, na bahati nzuri hizo mbili mimi nishazipanda kasoro ile pilot boat tu. Katika tagi ambazo nimeziona zina viwango, basi zile yani sitoi, yani siwezi kutia neno, ziko kwa kiwango, yani ni tagi za viwango kwa sababu zimenunuliwa mpya kama ambavyo serikali ina direct, lakini huku ndo wamekuja kufanya ufisadi. Wameacha kampuni hii Damen Shipyard, wakaamua waende Kwenye ubabaishaji wa kampuni ya Sena ya Uhispania na hawa nani hawa ambao ni mazungumzo ya Posco Plantic ya Korea Kusini. Sasa kuna taarifa za aliyekuwa waziri wa miundombinu kwa wakati ule, alikuwa Mheshimiwa Rashid Seif I think, aliwahi kuonya juu ya swala hilo, lakini nasikia naye akaishia kujibiwa majibu ya kifadhili na mkubwa mmoja serikalini. Kawaida unapozungumzia hili jambo, basi utaambiwa wewe bwana, siasa tu. Kama mnavyojua, ukiwa critical thinker na ukiwa ni mtu ambaye ni critic, unaongea ukweli, basi utaambiwa "Ah, siasa, yule mpinzani." Unaona. Na kwa wakati yule alikuwa ni waziri wa zamani alikuwa anatokea CUF. Kipindi kile ilikuwa bado watu hawajahajiri kwenda ACT, ila ukweli utabaki pale pale kwamba hakuwa na nguvu kimaamuzi. Sasa tujiulize swala, sisi tulipigwa wapi Wazanzibari? Pesa zetu zilipigwa wapi? Kwanza, katika ununuzi wa meli mpya, wewe ambaye unajengewa hiyo meli una haki ya kujua kinachoitwa list of suppliers wa mjengaji wa meli. Kwa mfano, injini za meli kubwa ilikubaliwa za aina ya Wärtsilä. Sawa, Wärtsilä ni kampuni ya Finland. Hizi zinatengenezwa Uholanzi, India, China na nchi nyingine zipatazo kama 76 hivi, lakini SMZ, samahani, sio SMZ hapa, shirika la meli ndio linalohusika likachagua Uholanzi ambazo bei ni ghali kidogo, lakini kuna taarifa kwamba zilizowekwa ni za India badala za Uholanzi, na ile baga ya chenji watu wakatia kwenye kikasha. Kwa hiyo haya mambo ya kubadilisha specification na suppliers ndiyo mambo matupu yaliyofanyika katika ununuzi wa MV Mapinduzi 2. Tukija kwenye suala jingine, msingi mkubwa wa kujua madhubuti wa meli ni sea trial. Juzi niliandika makala kuhusu kimakala kiduchu tu kuhusu ujaji wa Kilimanjaro 8 na nilisema kwamba imekwenda sea trial tayari na nikatoa zile specifications zake pale ambazo zimepatikana katika sea trial. Sea trial kawaida inakuwa inafanywa mara mbili mpaka mara tatu, lakini sasa haya majaribio yanatakiwa yafanywe mara baada ya meli kumaliza kutengenezwa, na haya hufanywa kwa paramita za kujua kuhusiana na uzito, matumizi ya mafuta, masafa ya mwendo kwa saa na hali ya bahari. Lakini cha kusikitisha ni kwamba sea trial hazikufanyika kwa kisingizio cha haraka kuipokea meli. Tukumbuke kuwa tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015 wakati ule. Kwa hiyo upokeaji wa meli ilikuwa ni kama njia moja ya kuboost morali ya kuvuta kura upande wa chama tawala kwa wakati ule. Sasa mimi kwa maoni yangu nasema kwamba kupokea meli bila kufanya sea trial ni ujinga wa hali ya juu na ni mbinu ya kitoto ya ubadhirifu wa fedha za walipa kodi. Hicho ndio ambacho tunaweza kusema kabisa. Jambo la tatu, kuna kitu kinaitwa defect liability period. Huu ni muda wa kuangalia mapungufu ya meli. Muda huo ulikuwepo na inaonyesha haukutumika. Jambo jingine la nne ni training. Meli mpya yoyote kama ilivyo katika mkataba wote wa kuna vitu vinaitwa turnkey engineering project, lazima commissioning staff, wale staff wa mwanzo wanaokwenda kuichukua ile meli wa mnunuzi wapewe training. Kwa hiyo kuondoa component ya training ilikuwa uzembe au wizi wa kitoto, kwa sababu hichi kitu hakikufanyika. Jambo la tano, contract manager, yani CM. Ni kawaida kila mkataba unaofikia dola milioni 1 lazima uwe na contract manager ambaye anafuatilia utekelezaji na upungufu katika hatua zote. Jambo la ajabu, MV Mapinduzi 2 haikuwa na contract manager pamoja na wizara kushauriwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kake hapa kulikuwa na jeshi la nzige likimtafuna paka mpaka mwenye shamba, yaani hilo jeshi la nzige lilikuwa likimtafuna mpaka mwenye shamba. Kwa hiyo sasa, acha tu nitoe hitimisho. Sitaki kuzungumza kwamba ule mkuku wa MV Mapinduzi tu, kwa sababu mimi nimezaliwa mwaka 80 na katika kipindi hicho nimeona meli nyingi sana zinazoingia Zanzibar na kutoka. Niwaambie tu mkuku wa Mapinduzi tu unafanana na meli moja ilikuwa inaitwa Canadian Spirit ambayo I think iliundwa mwaka 86 ile na ilikuwepo hapa Zanzibar, ilikuwa ikifanya kazi baina ya Unguja na Pemba, ikifika mpaka Mtwara wakati mwingine miaka ya 90 hapa, mimi nina kama miaka 10. Haya mambo nilikuwa nayaweza kuyajua kwa sababu mimi ni mzaliwa mkoani. Mkoani kuna bandari pale. Uchezaji wangu wote ilikuwa nikitoka skuli lazima niende bandarini nikacheze kwenye meli, na ndicho kitu ambacho yani kilikuwa kinanipa faraja, yani kitu ambacho ni mapenzi yangu. Mimi hasa nilimwambia mzee wangu marehemu mzee Rama, bwana, mimi nataka niwe injinia au kapteni wa meli, lakini mzee akaona we nikupeleke kwenye mambo ya finance, kwenye mambo ya fedha. Lakini namshukuru, alhamdulillah tunaishi.
Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo nazungumza out of experience, licha ya kwamba nilikuwa na curious ya kuyatafuta, lakini pia nazungumzia out of experience. Kwa hiyo mkuku wa Canadian Spirit ambayo meli ambayo ilikuwa inatengenezwa miaka hii ya 1986 ndiyo mkuku ambao nauona kwenye Mapinduzi 2. Nazungumza hivi kwa nini? Nazungumza hivi kwa sababu wakati nilipokuwa nikifanya utafiti, kuna picha nilizinasa ambazo zilikuwa zinaonyesha mkuku wa Mapinduzi 2 na uchakavu wake, ilikuwa inapigwa viraka, ilikuwa inaonyeshwa viraka inafanyiwa na welding kwenye dry dock huko Korea Kusini, na ilikuwa ile Mapinduzi 2 ikifuatiliwa ina mdomo wa kufunguka mbele, lakini ulizibwa ukapigwa viraka, alafu ukapigwa na welding ukatiwa na puti ili kuficha. Maana yake ni sasa na kusema kwamba ule mkuku haukuwa mkuku wa mwaka 2014 na 15 ambao tumeambiwa kwamba ndio mkuku mpya. Ule ni dubwana limeenda kuchukuliwa huko, lishachoka, likafanyiwa refurbished, tukaletewa hapa. Ndo kitu ambacho nataka nikizungumze, na nasema hivyo kwa sababu nina vigezo, na wale ambao mlikuwa mnafuatilia makala yangu mliwahi kuona niliweka mpaka picha katika Facebook. Ukienda Facebook, ukienda kwenye profile yangu au hata ukisearch tu, ukiweka hilo neno Posco Plantec zitakuja makala zangu utaziona, kama tutakuwa ni marafiki kwenye Facebook. Kwa hiyo chengine ambacho nataka niwakumbushe kwamba mimi binafsi kake, unakumbuka nilikuahidi kwamba ikifika mi nitapanda hii ili nikaikague, na nilifanya hivyo. Nilisafiria hii meli kwenda Pemba kiasi cha mara nne hivi kati ya 2016 na 17, na nikiri kwamba uchakavu niliuona kwenye chuma cha meli, basi afadhali hiyo maendeleo ambayo iliuzwa mwaka 80. Nilichokiona ni kwamba ilikuwa imepakwa rangi kuficha uchakavu, lakini kawaida ya kutu haifichiki kwa sababu inakuwa inavimba. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu zilikuwa zinavimba. Basi kake, kwa mara ya mwisho nakumbuka nilipanda ile meli ikazimika injini moja tulipofika usawa Mkokotoni na Tumbatu, ilikuwa mwanzoni mwa mwaka 2017. Na kake, nilivyofika tunakumbuka nilikupigia simu kakwambia, kake, leo goma limegoma huku njiani, naingia Pemba saa 9 hapa. Yaani kawaida baada ya kufika saa 6 na nusu tulifika Pemba saa 9. Mafundi wa melini walituambia kwamba tatizo engine iliyo overheat. Sijasahau ile taharuki ambayo abiria waliipata, maana ilikuwa ni taharuki, watu walijua kwamba twenda zama siku hiyo. Kwa hiyo unajiuliza kwa nini engine ime overheat? Kuna nini hapa? Lakini yote ina sum up kwamba specifications, hata ilo dubwana kwamba ni tishari ambalo limeenda kufanyiwa refurbish likawekwa, basi at least tuwekeni engine zenye maisha. Mmeenda kutuchukulia madudu ya India, yani engine ambazo zinaenda kuoperate kwenye maji ya baridi mnazileta kwenye bahari ya maji moto, unategemea nini? Injinia mkuu wakati huo nilimuona kijana mmoja tu mdogo mdogo hivi namfahamu, mie mkubwa kiumri kuliko yeye. Naambiwa huyu bwana ndo injinia mkuu, nilimuona anakatika kijasho, yani hajui hata afanye nini. Narudia tena kwenye yale masuala ya commissioning staff au commissioning crew wanatakiwa wapewe mafunzo. Huyu hajui chochote, kazi yake alikuwa ni kupiga simu na kuuliza ehe, hapa nifanye nini, nifanye nini? Maanake ilikuwa aibu tupu. Kwa hiyo sasa, jamani, kitu ambacho mimi nataka kusema ni hivi, ifike wakati watendaji wa serikali ambao wamepewa dhamana waache kufanya ubadhirifu, lakini pia na serikali yenyewe iache kuwaficha wabadhirifu wa mali za umma, kwa sababu hii tabia ya kufichana hii ndiyo ambayo inakuja kuzaa majanga kama haya ambayo mpaka leo tunayaona. Sasa unakuta Mapinduzi tu imenunuliwa kwa dola zaidi ya milioni, I think milioni 30.8 ndio pesa zilitumika, bilioni 72 hizo kwa pesa za sasa hivi. Hizo pesa zimekwenda na maji na tukaletewa maiti kwenenda. Maana mie yule nilikuwa namuita maiti kwenenda, kakaangu Haji yeye anayesema ni Saadi, jahazi la Saaduni. Sasa nitakupeni mfano mmoja. Kuna Sea-Link ya Azam Marine. Sea-Link 1 ililetwa ile imeshatumika, yani ni used, lakini kwa zaidi ya miaka sasa hivi nafikiri ili itakuwa ni miaka haipungui 9 au 10, bado kitu kinafanya kazi kile kama kawaida. Sasa tunajua kwa nini? Kwa sababu wenzetu, niliwahi kumtaja Uncle Said Salim Bakhresa kwamba ni mtu ambaye yuko makini na anatafuta watu wa kumshauri vizuri, kwa sababu wenzetu wanazingatia ubora wa chombo na yule ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ile dhana ya upigaji kwenye manunuzi haipo, kwa sababu anasimamia yeye mwenyewe. Sasa leo hii kama ingekuwa Mapinduzi ipo na Sea-Link, mimi yahe ndapanda Sea-Link yahe nikapande Mapinduzi nisimame tena pale Nungwi nifike Pemba saa 9 saa 10? Siwezi kufanya hicho kitu hata siku moja, kwa sababu usalama wangu ni muhimu, na nafikiri mtu yoyote ambaye anajua kadhi ya Mapinduzi basi atakubaliana na mimi kuhusu swala hili. Chombo chini ya miaka 5 kimelala kibovu, alafu mnatuambia kipya. Upya huo umetokea wapi? Nimeshakupani fact, nimekupeni fact hapa, nendeni mkachunguze, nendeni mkatafute, nimekupeni kila kitu.
Nendeni mkachunguze, mutafute, mjiridhishe. Kwa hiyo sasa, mimi kitu ambacho ningependa kuishauri serikali yetu hii, nasema kwamba ifike wakati ifikirie kuunda tume huru ya kuchunguza hili swala. Haya mambo ya kwamba hatuwezi kufukua makaburi kwa kweli yanatukosti sana na ataendelea kutukosti. Mimi ningependelea kuona tume inaundwa, wabadhirifu wote wanaanikwa na mali zao zinataifishwa. Kwa rais wangu Dr. Mwinyi, ikiwa siku moja utachukua ushauri kama huu, tukaanza kuwataifishia mali zao hawa wabadhirifu ambao wanaifisidi serikali hii, basi naamini Zanzibar ndani ya miaka 5 itanyooka. Utamaliza tamu yako hii, na ukifanya hivi, basi una automatic qualification ya kupata kura za Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari shida yao sio vyama. Wazanzibari shida yao ni maendeleo tu basi. Wanataka maendeleo, wanataka serikali inayowajibika kwa wananchi. Watu wanakwenda kwenye vyama kwa sababu wanatafuta alternative, wanaona kwamba huku uwajibikaji haupo. Kwa hiyo tukianza culture ya kuwawajibisha na kuanza kuwafilisi, China wamenyooka baada ya kukatana vichwa kwa miaka haipungui miongo 3, wamekatana vichwa. Sasa hivi China anamshinda Marekani kwa utajiri. Kwa hiyo mimi, huu ni ushauri wangu. La kuna jingine, nakumbuka kuna injinia mmoja nilimsikia kwa wakati ule alisema kwamba ili tatizo liondoke, maanake alihojiwa na ZBC, shirika la utangazaji la Zanzibar, kwenye TV alionyeshwa, alisema ili tatizo liondoke, basi ifanyike overhaul ya mashine zote, maanake ni kwamba hizo mashine zilizomo ni vimeo. Kubwa jingine ilikuwa wakati waziri ndo alikwenda, narudia tena, ilikuwa inatumika kiasi cha tani 1.8 kwa siku wakati haifanyi kazi, yani imekaa kule nangani na wakamataa tu hivi, ambayo ni sana milioni 4.5 za Tanzania. Ilikuwa ni hasara ambayo serikali ilikuwa inaipata kila siku, lile bwana kukaa tu. Angalau siku hizi limezimwa taa, wanakaa majini na mashetani na vibwengo mle ndani, pesa za walipa kodi zimesalimika. Kwa hiyo jamani, kadhia ya Mapinduzi tu ni katika kadhia ambayo niliisimamia, na kama Zanzibar siku mimi nikiondoka, wajua subiri ufe usifiwe, basi nategemea katika alama ambayo nitaacha ni suala hili, kwa sababu nashukuru kidogo baada ya serikali hii ya awamu ya nane kuingia, ili suala lilifanyiwa kazi. CAG alichukua baadhi ya fact ya hizo makala zangu ambazo nilikuwa naziweka huko, wakafuatilia na ikatoka katika kitabu cha hesabu za serikali cha mwaka wa mwanzo, I think ilikuwa 2019 2020, cha mwaka jana, yaani hesabu ya mwaka uliopita ilitajwa ikadhia ikatolewa. Lakini sasa kitu kimoja tu ambacho tumefeli ni kuwawajibisha wahusika. Naamini kama ingewajibishwa basi tungekuwa tuko mbali sana sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii kadhia iko kama hivi, na hichi ndicho kitu ambacho mimi naona kwamba nime play part yangu na nitaendelea kuplay pale ambapo nitahitajika. Niko nje huku, niko benchi, naishi maisha yangu mimi mwenyewe, lakini pale ambapo nitahitajika kuikosoa serikali kuhakikisha kwamba mustakabali wa Zanzibar unakwenda kule ambako matarajio ya wengi ya walio wengi yanafuatwa, basi nafikiri hiyo ndiyo mishani yangu mimi.
Mi nilikuwa nataka niseme kidogo kwa kifupi tu mpaka atakaporudi Zamir katika pale ambapo mlikuwa mmepingana kwa hoja baina yako wewe na yeye kuhusu muda wa meli na uchakavu wake na mambo kama hayo. Mi kwa maoni yangu mi niwe muwazi kwamba sina utaalamu huo ambao nyinyi mnao, lakini labda na uzoefu kwa sababu kama unavyojua mimi ni baharia na nimeishi kwenye hii kazi ya ubaharia. Kwa hiyo kwa kiasi fulani baadhi ya haya mambo ambayo wenyewe mnayazungumza kitaalamu mimi mimi nayafahamu physically. Kwa mfano kama hilo la meli kuchakaa na kiwango cha muda wa maisha. Kwa mfano amesema chombo kisivuke zaidi ya miaka 30. Nafikiri uko sahihi kwa sababu chombo kikivuka zaidi ya miaka 30 sio kwamba kitakuwa hakiwezi kutembea, kitaweza kutembea, lakini nafikiri mantiki yake kama nimemfahamu sawasawa ni kwamba kitaondoka kwenye ubora, yani kwenye ule ubora wake wa kawaida ule, kitakuwa kitaondoka na kitaanza kupoteza kwanza spidi yake na ndani mule mazingira ya ile accommodation utaona inaanza kuchakaa sehemu nyingi tu mtaanza kuchakaa. Kwa hiyo nafikiri katika hili na nakubaliana naye na yako maeneo mengine mengi pia, na mimi nimebahatika kupanda meli ambayo ni kongwe sana na meli mpya na haya nimeyaona.
Kwa mfano meli kongwe kabisa niliwahi kupanda, sina hakika kama ipo kwenye mtandao, lakini iko meli moja ilikuwa tunakuja mpaka Dar hapo, inaitwa Eagle Express. Ilikuwa ni meli ina chuma kigumu kabisa cha kizamani, imara sana, lakini juu ya hivyo ilikuwa haina mwendo mzuri kwa sababu ya ni meli ya miaka mingi, kwa sababu meli iliyotengenezwa mwaka 76 na ilikuwa haiendi tena katika zile nautical mile zake za kawaida na original yake nadhani ilikuwa inakwenda inapaswa kutembea na, ilikuwa knots 18 lakini tukawa tunatembea mpaka kwenye knots 12. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ina inakuwa sio imara tena, inapoteza ule mwelekeo. Na meli mpya nimewahi kuipanda, iko meli moja nafikiri ukisearch hapo kwenye mtandao utaiona sasa hivi. Unaweza ukaiona hapo CSL Europe. Ni meli mpya kabisa ya kisasa, imekuja nadhani elfu mbili na oh man, 2009 kama sikosei. Hapana, elfu mbili na nane. Mimi niliipanda 2009 na ukiiona kihadhi ya chuma au uimara wa chuma, hii meli mpya haina chuma ambacho kina uimara kama hiyo Eagle Express ya meli ya zamani, kama ambavyo Zamir amesema kwamba siku hizi vitu vingi vinatengenezwa kwa unafuu, kwa sababu wanasema wanataka chombo ambacho ni chepesi kitakachoweza kwenda spidi, lakini vile vile kimewekwa na muda wa uhai. Kwa hiyo baada ya muda, kwa mfano kama hiyo kampuni nilikuwa ninafanya mimi Danaos, hizo meli zinauzwa, watu wanakwenda kuzikata scrap au wengine wanazitumia kuzitumia nchi zetu za Kiafrika. Haya mambo mengine mengi aliyozungumza na nakubaliana naye na ameyazungumza kiutaalamu, nisingependa kuongeza chochote katika hapo. Labda wewe kwa upande wako kama una ziada katika hilo, karibu.
Asante, asante kaka Hilmi. Ah, mimi sijashindana naye. Kwanza naomba niweke hiyo na nini, ni kwamba nimemwambia ni kwamba mimi nakubaliana naye, isipokuwa mimi ambacho sikubaliana nacho ni kwamba suala la umri au kwamba huo miaka ni kwamba miaka 30 au miaka 25 ni kwamba ya hilo mimi siwezi nikapinga kwamba ukiangalia hata ukienda ukisoma katika hiyo lifespan za meli ni kwamba unazikuta hivyo, lakini vile vile ni kwamba unazikuta meli ambazo zishapindukia miaka hiyo ambayo imesema kama mfano nikatoa mfano hiyo meli ambayo imeundwa mwaka 80 sawa na Maendeleo ambayo imefanyiwa marekebisho mara moja tu, na ni kwamba na bei yake ni kwamba iko karibu euro milioni 9. Sasa hii hoja sasa hivi ya kutaka kuzungumza hivi Maendeleo ni kwamba nafikiri tulishafunga, lakini sasa ukiangalia hii MV Maendeleo hivi sasa hivi ambayo hoja ambayo kaka Hilmi ambayo unataka kuibua ni kwamba MV Maendeleo ni kwamba ukiangalia ni kwamba bado ipo katika mitandao na ni kwamba mpaka na ya namba yake ya IMO ni kwamba bado inajulikana na lifespan yake ni kwamba imeandikwa miaka 50, ni kwamba MV Maendeleo register in Zanzibar Tanzania IMO 7900974. Ni kwamba hii meli imetengenezwa Fukuyama, Japan, Zanzibar, Tanzania. Passenger ni mwaka themanini ni kwamba Toshnei ndo waliotengeneza ikiwa na tonnage 1,001, urefu mita 77, upana 12, mwaka 80. Ni kwamba hiyo meli ni kwamba iko hapo sasa. Ukitaka kuzungumzia masuala hayo ya nini, ni kwamba tunachopingana au tulichokuwa ambacho labda hatujaenda sawa ni kwamba mimi simkatalii ya kwamba lifespan ya meli ni kwamba miaka 25 30, hiyo ni kwamba katika mazingira ya kawaida, lakini meli kama itakuwa iko katika utengenezaji au iko katika uangalizi au watu ambao tunazungumzia ni kwamba wana nini, hawana hiyo ambayo tunasema kutokuwa I mean, tunasema wazembe, ni kwamba unaweza ukakuta meli ni kwamba inakwenda mpaka miaka 50 60, na nikatoa mfano hiyo na hiyo hivi Maendeleo kutokana na hiyo material yake ambayo ile nini, ni kwamba lifespan yake hapa imeandikwa miaka 50, unaona. Kwa hiyo bado ilikuwa ina miaka 8 Kutokana na nini? Kwa sababu hii meli sasa hivi hapo ukiangalia ni kwamba anasema na miaka 42, unaona? Kwa hiyo hiyo hoja kwamba ya kwamba imeuzwa au ni kwamba life span kwamba ikifika meli miaka hiyo lazima iuzwe au lazima ikatwe, hiyo ni hoja inategemeana na aina ya kampuni au aina ya wamiliki, policy zao, wana policy za kiasi gani. Hiyo ndio hoja nyingine ambayo na nini, lakini ukija katika hoja kwamba meli chakavu ambazo bado ziko na bei zake ni kwamba ziko katika soko la dunia leo, ni kwamba si hoja ambayo ya kuweza kuijadili. Nikatoa mfano wa baadhi ya meli ambazo zimeundwa kizamani ambazo bado still na bei zake ni kubwa. Nikazungumzia hiyo meli yetu ya MV Maendeleo, ni kwamba ukiangalia bei ya chuma cha leo katika soko, bei ya chuma chakavu ni kwamba tani moja ni paundi 120. Kwa hiyo kutokana na idadi hiyo ya tani 6,500 ambazo zimo, ni kwamba ina maana hiyo meli imeuzwa kama chuma chakavu tu bila kuangalia vitu vingine ambavyo vimo katika na nini. Ndio hoja ambayo mimi nimekuja nayo hapa. Unaona? Kwa hiyo mimi simkatalii, ni kwamba kama utakwenda katika mitandao au utaweza kusoma mambo hayo ya uchakavu wa meli ni miaka mingapi, hiyo inategemea na policy, lakini ninachokataa mimi au ninachopinga mimi ni kwamba haina maana ya kwamba lazima meli ikifika miaka hiyo ni kwamba lazima hiyo meli kwamba ikatwe au nini, ni kwamba inategemeana na policy au sera za nini ya kampuni au ya nchi au shirika walomiliki. Ndio hoja ambayo niko nayo, na ndio maana nikatoa mifano kwamba bado kuna meli ambazo zina miaka ya 50 bado zinatembea, ni kwamba na ukiziangalia ni kwamba ingawa tumeingia katika swala utazungumza swala la utalii, lakini kuna meli ambazo ziko zinabadilishwa miundo au wanabadilisha ni kwamba za miaka 60 70 ambazo bado zimo katika bahari na zinafanya kazi, na ni kwamba tukiziangalia katika masoko ni kwamba bado zina hadhi kubwa. Nakubaliana na hoja yake au nakubaliana na hoja ambayo tunaizungumza ya kwamba watendaji wa serikali yetu ni kwamba si watu wenye uchungu na wasio uchungu na mali nani pesa za walipa kodi. Hiyo nakubaliana naye, ni kwamba kama kulikuwa kuna wizi, mimi nakubaliana naye, siwezi nikapinga hoja kwa sababu ni hoja ambayo iko wazi, inaonyesha wazi. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza sio kama nampinga au napingana naye, hapana. Nilichokuwa nazungumza ni kwamba hiyo inategemeana kama alivyosema, ni kwamba inategemeana na watumishi wetu wa serikali au watumishi wetu ambao waliojipa madaraka au waliopewa madaraka. Hiyo ndo hoja. Sasa kwa kutaka kujua kwa hicho ambacho na nini kwa ya kuhusiana na MV Maendeleo, hata kutaka kujua katika lifespan ni kwamba imo katika mitandao na ni kwamba mpaka wewe ukisearch tu MV Maendeleo, ukishafa MV Maendeleo itakuja itakupa hapo, ushafahamu mpaka imo yake na itakupa mpaka lifespan yake ambayo ilikuwa nani, wapi imetengenezwa, ina urefu gani, kila kitu chake kimeandikwa. Kwa hiyo hicho ni hoja ambayo na hiyo inategemeana ni kwamba kama hoja ambayo ya kuzungumza swala la kutengeneza nini mali mina aluminium ya unaweza ukafanya hivyo, lakini si meli ambazo zinakuwa katika muundo huo wa Ropax au zinazokuwa katika roro. Hakuna meli hizo ambazo zinatengenezwa katika mazingira hayo, isipokuwa mara nyingi katika utengenezaji wa hizo ambazo tunazoita aluminium 487 ni kwamba hizi zinakuwa ni meli mara nyingi zinakuwa ni catamarans au zinakuwa ni hizi ambazo tunazoziona, ingawa nyingine zinakuwa ni monohulls, lakini ni kwamba zinakuwa ni vyombo ambavyo tunasema ni light, sio meli ambazo zitakazoanza na tani hizo kutoka 6,000 kwenda au 5,000 kwenda juu. Huwezi ukaikuta meli ya aluminium ambayo itakuwa na uzefu na ambayo katika tonnage hizo, au meli ambayo itakuwa inabeba mizigo kwa wingi au containers zikajengwa kwa aluminium. Hicho kitu hakuna, sijakiona bado. Naona pamoja na kwamba ilikuwa ni field yangu katika masuala ya marine, ni kwamba mimi sijaona kitu hicho mpaka sasa hivi. Najaribu kuangalia, nitajaribu labda kujisomesha zaidi kuweza kuona labda kuna utaalamu mpya ambao sasa hivi una wa nini wa kutengeneza katika suala hilo. Kwa hiyo hizi hoja ni kwamba mimi naelewa aina ya vyuma vinavyotengenezwa meli, kuna aina gani ya chuma ambacho kinachotengenezwa ambacho kinaweza kikakaa miaka mingi zaidi, na kuna aina gani ya vyuma ambavyo havina miaka hiyo, vikifika miaka 10 15 ni kwamba inaondolewa. Hiyo ni hoja ambazo za kitaalamu ambazo sisi nafasi yake sasa hivi kukaa na kwanza kuzijadili, lakini kama ulivyosema ni kwamba kama ukiangalia hiyo meli ambayo unasema ni kwamba imejengwa mwaka 76, lakini angalia material yake, aina ya chuma ambacho kimetengenezwa itakuwa ni tofauti na aina ya chuma ambacho tunatengeneza sasa hivi au kinachotengenezwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo hiyo ni hoja nyingine ambazo sasa hivi sio si nafasi yake. Sipingani naye ndugu yangu ya kwa sababu lazima niseme ni kwamba ni ndugu yangu ni kwamba wakati mimi naondoka mkoani ni kwamba mimi ndo mwaka alozaliwa yeye. Mimi nimekaa na kaka zake nimesoma nao, namkumbuka sana mzee wangu mzee Ramadhani Yakuti, alikuwa ni mzee wangu namjua vizuri.
Kwa hiyo hiyo ni hoja ambazo sitaki kuzungumza sana au kuzingia sana. Kwa hiyo nikubaliana na mdogo wangu ndugu Dhamir. Asante sana.
Shukran kaka Shoma, lakini si dhambi, unajua, kupingana na mtu katika mazingira ya mjadala. Ndo mjadala maana yake kupingana kwa hoja ndio afya ya mjadala, si dhambi wala sioni kama ni tatizo katika hilo. Almuhimu tuko hapa kwa kuelimishana, na kwa kuwa tunakuja kuelimishana hapa, basi kuna mengi ambayo mtu ataweza kuyasikia, pengine ndio kwanza mara ya kwanza nasikia, anajifunza kwayo, na yeye atakuwa nayo mengine atayasema, watu watajifunza kwa hayo. Sheikh Mohamed, karibu, pengine Zamir uko vizuri sasa hivi.
Naam, natarajia kwamba dhamira itakuwa iko vizuri. Nashukuru sana kwa kutupatia maarifa makubwa haya kuhusu mahsusi kabisa hii nitaka hili swala la MV Mapinduzi mbili alizungumzia kwa sababu kama alivyosema kwamba yeye alifanyia utafiti mkubwa sana na lilimgharimu pakubwa sana katika usalama wake masuala kama hayo, lakini hatimaye kile ambacho alikuwa amekihoji tangu zamani kaja kuthibitika baadaye kwamba MV Mapinduzi 2 ilikuwa ni jiti shipa ambalo tumeuziwa Wazanzibari na kwa hivyo pesa zetu nyingi zikaliwa, mabilioni ya pesa zikaliwa, na leo hii tunaambiwa kwamba haiwezi tena kufanya kazi. Kwa hakika ni hasara kubwa sana. Tuendelee mwisho mwisho kwa mazungumzo yetu ya leo, labda tuzungumzie sasa kuanzia hapa kipi ambacho sisi kama Wazanzibari yeye Dhamir na kama upo unatusikia hapa ulisema kwamba unahoji, naam, ulikuwa unatusikia vizuri, asante.
Eh, nawasikia, wajua kidogo.
Unahoji kwamba watu wawajibishwe na haki na kwa hivyo ile sera ya kutokufua makaburi haiwezi kutufaa katika nchi kama Zanzibar ambayo inaliwa mchana kweupe na walaji ni wale wale siku zote na hakuna kilichofanyika, halafu unasema kwamba hufukui makaburi wakati unajua kwamba kama hufukui makaburi maana yake maiti zilizomo mule ndio maiti ambazo zimezikwa na mali zetu.
Eh,
Sasa ulikuwa unahoji kwamba hii hetu hatua ya mwanzo ya kuchukuliwa ni hiyo, labda ikiwa kuna mapendekezo mengine kutoka kwako wewe, na pia nimeona Babu Haji upanda juu hapa na mwingine yote ambaye angependa kuzungumza kuelekea mwisho mwisho wa kuhitimisha mazungumzo yetu ya leo.
Mimi hoja yangu ya watu kuwajibishwa, hii mifumo ya watu kuwajibishwa ndio mifumo ambayo inaweza ikaliweka taifa salama, na sio Zanzibar tu. Mimi nitakupeni mifano ya mataifa ambayo watu wanawajibishwa. Tusiende mbali, Wachina hawa. Wakati niko mkoani, hospitali ya mkoani ilifanyiwa marekebisho kama sikosei, ilikuwa ni mwaka 92. Hii inazungumza ni kesi ya jinsi gani Wachina walivyokuwa na discipline, na katika mafundi waliokuja kufanya marekebisho pale wakati ule, kuna wanne watano hivi walikuwa wana kawaida ya kuja mitaani wanauzauza viatu, wanauza vitu hivi, yani hiyo wapate pesa wenyewe, sijui hata walikuwa wanaishi vipi, lakini wanakuja wanauza vitu, wanapata pesa, wanaendelea na maisha yao mengine. Sasa kuna siku, wajua, kwenye madume wengi na wanawake wakiwa kidogo, kunakuwa na utata kidogo. Kuna kadhia moja katika mmoja wao ni mpiganaji mzuri, yaani jamaa ni mzuri kwenye martial arts, kwa sababu kuna wakati ilikuwa tunapenya penya kule hospitali nyuma, tunaona jamaa anafanya fanya mazoezi, jamaa yuko vizuri. Huyo tulikuwa tunamuita teacher kwa sababu alikuwa ni mzuri kwenye martial arts. Huyu bwana alikuja kugombana na wenzake, alikuja kugombana na wenzake na kisa ilikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo aliwadunda wenzake kama wanne hivi. Siku hiyo anakuja mtaani, tuko msikiti wa Baadhi chini pale, nikamkuta mguu wake wa kulia kama una alama yani, kama umechunika hivi. Katika kuuliza uliza, nikaambiwa yule bwana alirushiwa kiti. Wajua stori za kitoto, kipindi kile tunaangalia michezo ya Van Damme. Van Damme ana staili moja ya kupiga teke inaitwa round kick. Kwa hiyo tukapeana zile za uongo na kweli. Ah, tisha bwana alirushiwa kiti na wenzake aliowapiga bwana, akakipiga bonge ya round kick, mguu wake ndo ukachunika chunika hivi. Sasa kilichotokea baada ya wiki, walikuja Wachina wengine wanne kuja kumchukua ticha kwa sababu ya kupigana na wenzake, lakini kwa bahati ticha ile taarifa aliipata kabla wale mabwana hawajafika. Kuna mfanyabiashara mmoja pale, sitomtaja, alifanya fanya maarifa, ticha akaondoka. Kwa hiyo wale mabwana wakawa wanamtafuta, wanapita kila pahala, wanakuja wanamuulizia ticha yuko wapi? Kumbe wale mabwana wameletwa special kuja kumchukua wakamrejeshe kwao, na tuliambiwa kwamba yule ingepelekwa kwao ingenyongwa. Yaani hapa nazungumzia kitu kinachoitwa rule of law, watu kuwajibishwa. Sasa ukiachia haya masuala ya mfano kama ambao nimetoa, lakini pia wenzetu walifanikiwa kwa sababu ukikamatwa na masuala ya corruption unakwenda na maji, unanyongwa. Ukifanya kitu chochote cha ubadhirifu ulikuwa unanyongwa, na ndio maana leo China iko juu. China sasa hivi anamkopesha Marekani, kampuni za Marekani Kubwa, kwa mfano kama Apple, HP na nyinginezo zina outsource labor cost, zina outsource components na kila kitu kutoka China. Simu tulizo nazo hizi, hii ninayozungumza nayo nyie sasa hivi, hii ni product ya China, na hizo mlizo nazo hizo nyingi zenu, asilimia 90 itakuwa ni product ya China. Hata kama una iPhone 14 made in China. Wamefika pale kwa nini? Kwa sababu ya discipline, kwa sababu ya rule of law, watu walikuwa wanawajibishwa. Kwa hiyo mimi suala la watu kusema kwamba tusifukue makaburi, nafikiri hili suala sasa hivi tukae tujitathmini tena, tujitathmini kwa sababu tukiendelea na culture hii, yoyote atakuwa anajiamini kwamba hata nikifanya sitofanywa lolote, kwa sababu watu hawatofukua makaburi, na ndio maana ubadhirifu bado unaendelea. Rais wetu anapata changamoto kwa sababu baadhi ya watumishi wana confidence kwamba hata nikifanya hakuna chochote ambacho kitatokea. Juzi naona ZAECA wameanza kuchukua hatua, kuna watu wanaanza kupandishwa huku kwenye mahakama. Kwa hiyo ningependelea hii trend ambayo sasa hivi inaendelea iendelee kufanya kazi, lakini ile mifano ya nyuma iliyopita ya wapigaji ambao wametufikisha hapa tulipofika sasa hivi, wakala mabilioni haya, nafikiri kuna haja ya kuundiwa tume, wachukuliwe hatua na ikiwezekana mali zao zitaifishwe, kwa sababu ni mali ya umma, sio mali zao, ni mali za wizi. Hicho ndicho kitu ambacho kake mimi nilikuwa nitakuishauri serikali yetu.
Haya, asante sana ndugu yangu Hilmi, nakushukuru sana.
Asante.
Asmani, ndugu yangu Dhamir, asante sana, nakushukuru sana kwa kutupa ushauri wako au kufafanua ushauri wako ambao ulikuwa umeutoa hapo kabla. Kama nilivyosema kwamba tunaelekea mwisho mwisho, labda Hilmi, wewe hujazungumza, sijakusikia ukizungumza kwa maana ya kutoa hasa mtazamo wako, nimekusikia tukijaribu kupatanisha hoja za Dhamir na Shoman hapa. Wewe mwenyewe una kauli gani? Maana nakumbuka pia ni katika watu ambao mna mambo hapa mliyazungumzia na mapema. Ah, Bwana Haji umewasha mic eh? Bwana Haji.
Samahani, Mohamed, samahani, endelea kwanza, endelea tafadhali, samahani.
Haya, asante. Nilikuwa ninamkaribisha Hilmi anatoa kauli yake kwa maana ya kutoa hasa msimamo wake na mtazamo kuhusu swala hili. Maanake mada ni kuhusu kuuzwa kwa uamuzi wa meli uamuzi wa kuuza MV Maendeleo kwa bei hii ambayo tunasema bei ya che, lakini kwa hakika hapa ni njia ya kupitia tu. Lengo hasa si MV Maendeleo peke yake. Lengo sasa ni kuangalia meli zote na zilivyoingia na zilivyotoka kwa hakika na meli ya mwisho kabisa ambayo inaweza kuzua mjadala mkubwa zaidi kwa hata MV Maendeleo na MV uko, MT Ukombozi, kwa hakika ni hii MV Mapinduzi 2 ambayo imeingia zama zetu tunaiona ikiingia. Kwa hivyo hii hasa ilikuwa lengo kubwa zaidi ni hilo hasa, kwa sababu tumeambiwa haijauzika mpaka sasa. Mtu wa mwisho ambaye katoa au um, mtu wa mwisho ambaye katoa ofa ya asilimia ambayo hazifiki 10, asilimia 5 tu ya pesa ambazo zingetakiwa meli iuziwe. Kwa hivyo serikali imeamua nayo kuitengeneza sasa. Kuitengeneza maana yake ni kusema kuingia gharama nyingine mpya ambazo hatujui mpaka baada ya miaka 3 4 ijayo mbele zitakuwa zimefika kiasi gani. Sasa suala ambalo linaulizwa ni kwamba kwa nini kila siku pana mduara wa papo kwa papo wa mali za umma kufisidiwa, pesa za umma kuliwa, watu kujinufaisha katika kwa kutumia hazina ya nchi na nchi inafukarika, haina chochote ambacho inaweza kujifakarishia kwamba nchi inasonga mbele kama taifa baada ya miaka yote hii ya kupambana hata tangu baada ya uhuru na mapinduzi. Kwa hivyo, kwa nini mduara hapo hapo kila siku ambavyo umeelezewa hapa? Pendekezo gani tufanye kutoka katika mduara hapo papo wa ufisadi, kula na kuvunganyia na kufanya ubadhirifu na masuala kama haya. Naam, Hilmi, tumalizie malizie kipindi labda jawabu Haji.
Sheikh Mohamed, shukran kwa kunipatia fursa na mimi walau nitoe niseme mawili matatu katika kadhia hii. Moja kabisa la kwanza kwa maoni yangu ni kwamba unajua Zanzibar inaumizwa na msemo mmoja maarufu wa kitu kinaitwa mapinduzi daima, na mara nyingi watu ambao wanayafanya haya wao wanakuwa wanayo kinga yao, na kinga yao ndiyo hiyo mapinduzi daima, kwamba unajua wao wamehalalishiwa kufanya kila wanachokifanya, kiwe kiovu kiasi gani, haijalishi. Almuhimu yeye ni mwimbaji na mtekelezaji wa kauli mbiu ya mapinduzi daima, basi hakuna kitu atafanya. Unaweza ukajiuliza kama binadamu mwenye utu, kwa nchi kama Zanzibar, namna tulivyokumbwa na ajali nyingi za baharini, halafu serikali yenyewe inashiriki kufanya mzaha kwa kununua mizimu hii mibovu, mimi naita mzimu ile mapinduzi tu, madude mabovu ya kwenda kuchomewa chomewa kuungwaungwa yale.
Alafu anakuja kutiwa baharini. Jaribu kutia katika akili yako, hawa ni watu manake ni watu wa aina gani? Manake ni wana roho ngumu, manake hata kama ni ushenzi, ushenzi huo wa kiasi gani? Kwa takwimu zilizofanywa za sensa ile nyumba kwa nyumba, hasa upande wa kaskazini Pemba, MV Spice imeua takriban watu 2,500, takriban watu 2,500. Hii ni sensa iliyofanywa nyumba kwa nyumba, kwamba mimi ninakaa nyumba hii tunakwenda mstari, bwana, humu alikuwemo nani? Ah, humu bwana alikuwemo mama na mtoto. Naingia nyumba ya pili, humu alikuwemo nani? Ah, humu alikuwemo mtoto na ndugu yake. Yani hiyo imefanywa na wananchi wenyewe, jamii wanasema ni takriban watu 2,500, watu wazima pamoja na watoto waliofariki, waliouawa na maji pale. Juu ya yote haya watu hawakuchukua somo, haikuchukua siku. MV Skagit meli na level yake, sijui boti imeenda kutiwa kigorofa chengine. Manake mambo ya ajabu ajabu. Hatukuchukua muda. MV Fatihi nahodha anasema hii meli ina flood, haiwezi kufika mahali popote, naitia forodha mchanga hapo kwa kunusuru, kwa sababu ni, hapa naweza kufika naitia na meli yenyewe ilikuwa ni landcraft ile. Kwa kibri tu anajibiwa na control tower, hiyo meli lazima ije bandarini, kwa sababu hapo kuna vitu lazima vije vitoze ushuru. Kwa hiyo ushuru ni muhimu, roho za watu hazikuwa muhimu. Matokeo yake MV Fatihi ikaingia bandarini, watu wakafa bandarini, nafikiri mtu mmoja au wawili. Hawa si watu wa kujifunza hawa, kama wazee wetu walivyotuambia, hawa ni majongoo hawa, hawaoni washafika mwisho mpaka wagonge ukuta. Hilo suala la kuwajibika kama ndugu yangu Dhamir anavyosema, kila mtu analitaka, halifanyi, halitokuja kufanyika. Na hadithi naifahamu ambayo ipo kwenye kadhia ya hawa watu nafikiri sijui sita ambao sasa wako ndani, siwezi kuizungumza kwa sasa, lakini ninachoweza kukuhakikishieni hakuna kitakachokuja kufanywa kwa hawa watu. Watu wanapunguza tu lile joto sasa hivi, utaambua wako ndani, pengine wako mlango wa nyuma, ghasia wametolewa huku na nini. Hakuna jambo ambalo litakuja kufanywa likaonekana hili limefanywa, hakuna. Tusubiri tu, ni wakati ndio utakuja kusema haya mambo tunayawacha kidogo, ili wingu lipite, baadaye tutakuja kukumbushana. Kama unakumbuka, mimi nilikuwa siyajui kwa undani sana mashaka ya ununuzi wa lile Mzimu Mapinduzi tu, lakini ilikuja kupigiwa simu na kaka yangu yuko Uturuki, yeye ndo anafahamu hiyo hadithi, manake yeye ndo alipelekewa na serikali. Ushenzi huu umefanywa, manake ilikuwa wale Waturuki wanataka kutengeza meli alafu kutoa na ofa ya manake kama kutoa zawadi kwa msaada kwa Wazanzibari. Haya yote hayakuwa na maana isipokuwa tu kwa sababu gani? Kwa sababu walikataa kuweka zile euro milioni 5 cha juu ambacho watu walikuwa wakile ile ya ziada. Baada ya wale watu kukataa kusema sisi hatufanyi kazi hivyo, ndio wakatoka wakaenda huko Korea kwenda kutafuta hicho chuma chakavu ambacho kilikuwa kinakwenda kukatwa, wao wakaona ni kizuri cha kukiungaunga. Tuombe dua kuwe tufike mahali nchi yetu iwe na utamaduni wa watu kuwajibishwa, na kama tutakuja kufika hapo, maanake ili tufike hapo, kwa maoni yangu mimi binafsi, hichi kitu kinaitwa Mapinduzi Daima kisiwepo, lakini kwa kuwa hichi kitu kipo, yule ambaye anaimba Mapinduzi Daima, yule kesho anakuja kufanya ushenzi na ushenzi wake anakuja kuufanya, kinga yake ni nini? Kinga yake ni ile Mapinduzi Daima. Utamfanya nini? Kuna kazi kubwa sana kuibadilisha hii nchi yetu. Tusichoke wala tusikate tamaa, tuendelee kupigania haki, kwa sababu kupigania haki ni kumpigania Mungu. Naomba niishie hapo kwa sasa, asante.
Ndugu yangu Hilmi, asante sana, ushukuru na wewe kabisa. Naam, bwana Haji, karibu.
Naam, Sheikh Mohamed, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, karibu sana bwana wangu.
Wa alaikum salam. Naam, nadhani Sheikh Mohamed, mengi tumeyasikia na sina haja ya mimi hapa kuzungumza chochote cha zaidi. Nimepanda hapa kwa dhati kabisa ya kumshukuru ndugu yetu hapa Dhamir kwa maelezo mazuri sana aliyoyatoa, na nikushukuru wewe pia kwa kutuletea vijana wadogo kabisa wenye uzalendo na utaalamu wa hali ya juu kwenye nchi yetu ambao wanaweza wakatufafanulia mambo mengi sana ambayo wengi wetu tulikuwa hatuyajui, lakini tukiyasikia tu kwa juu juu. Dhamir, asante sana, nimefurahi sana na wewe kwa sababu ni wa mkoani, sina shaka mimi tutakuwa tumegongana huku mkoani. Sote ni ndugu, mimi nina ndugu zangu hapa mkoani Jondeni huko. Kwa hivyo nimefurahi sana na Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu kwa yote uliotueleza hapa. Aliyozungumza brother Hilmi hapo, asante sana, emotionally kabisa ni yanafahamika na baada ya maelezo ya ndugu yetu Dhamir na tragedy ambazo tumezipitia kwenye visiwa vyetu vya Zanzibar, Vya watu kupoteza maisha kutokana na usafiri ambao umekuwa ni nightmare.
Amin, inshallah. Asante.
Wengi wetu hapa tunaozungumza tushapanda mabumu, tushapanda meli ya ng'ombe kwa kupigania mbio kutafuta elimu, aidha upande wa Unguja, Pemba, tukizunguka kutafuta maisha. Tangu Zanzibar iliponunua MV Mapinduzi, naweza kukiri hapa kusema kwamba haijawahipo kuwa na meli ya maana. Hiyo MV Maendeleo ilipokuja tulisema si haba, lakini MV Mapinduzi ilikuwa ni meli iliyonunuliwa kwa dhati kabisa ya kutatua angalau tatizo la usafiri baina ya visiwa vya Unguja na Pemba. Baada ya hapo, kilichofuata ndio hichi ambacho kwamba amekizungumza ndugu yetu hapa Dhamir. Ni masikitiko makubwa, lakini niseme kwamba kukosekana kwa kuchukua hatua kwa wengi ambao labda wanaonekana kutokufanya vizuri katika serikali kunatokana na ajira za upendeleo, nepotism, na kuajiriwa katika mirengo ya kisiasa mbali na kuangalia qualification. Dhamir huyu yuko mtaani kwa mujibu wa maelezo yake, ana utaalamu wa kutosha kabisa wa kusaidia, lakini amekosa kazi. Elimu yake tunaipata hapa kwenye mtandao wa Clubhouse. Ni vijana kama hawa ambao wapo wengi sana kwenye mitandao, kwenye mitaa ya Zanzibar, wametapakaa vile vile katika dunia kila kona, ambao wana uchungu na kuweza kutoa angalau maelekezo yanayosaidia kwa mujibu wa kule kusukuma mbele mustakabali wa nchi yetu. Sasa ni masikitiko makubwa sana. Kwa hivyo tutakapoondoa upendeleo, tukaweka watu wenye moyo na nia safi bila kuangalia wanatoka wapi, wana nasaba gani, lakini qualification zao zenye nia nzuri ya kuendeleza nchi yetu, tutaweza kufanikiwa kwa hatua kubwa sana. Lakini leadership ni problem, management ni problem, nepotism ni problem. Hizi wanaziita ubadhirifu wa mali ya umma umekuwa ni problem kwa sababu wengi wao ni untouchable, huwezi kuwagusa kwa sababu ni watu wenye nasaba zilizotokana na asili fulani, wenye kutembea kifua mbele kwa kujinasibu kutokana na aidha affiliation ya mrengo fulani, na hii ndio jahannam ambayo kwa kiasi kikubwa inaiumiza Zanzibar. Sheikh Mohamed, nisichukue muda, nimepanda hapa kutoa shukurani za dhati kabisa kwa Dhamir. Mwenyezi Mungu akulinde na tukusikie tena kwa mara ya pili hapa ukitupa utaalamu wako ulionao. Nashukuru sana Sheikh Mohamed. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Bwana Haji, tunashukuru sana pia na wewe kwa mchango wako na kwa dua zako kwa ndugu yetu Abudhamir. Kwa hakika kama ambavyo tumesema kwamba tumetumia muda wa masaa 2 katika mazungumzo haya na tunamshukuru sana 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 kabisa Dhamir kwa kutumia muda wako leo hii kuja kutupa maarifa yako kwenye swala hili. Pengine ni vyema kwamba tunazungumza, ni vyema kwamba tunatoa kauli zetu, tunaonyesha msimamo wetu katika masuala ambayo yanahusu nchi yetu, na pengine labda katika kuzungumza huku kuna kitu ambacho kinaweza kutokezea na kikawa na maana baada ya mazungumzo ambayo yanafanyika, kwa sababu yasiyozungumzwa hayatendwa, hayatekelezwi. Labda kwako wewe Dhamir, kauli yako ya mwisho kabisa kufungia.
Kwanza nashukuru sana kwa kaka yangu hapa ambaye naye pia ni mtu wa nyumbani kwa dua zake. Kwa kweli katika mambo kama haya hasa yanayohusu mustakabali wa kitaifa, kuna trend ya watu kujijengea maadui, hasa watu ambao wanazungumza ukweli na wako wawazi na watu ambao wana uchungu, kwa sababu unapozungumza vitu kama hivi mara nyingi unakuwa unagusa interest za watu moja kwa moja. Kwa hiyo nashukuru kwa kuombeana dua. Nasema kwamba Mungu atujalie sote tuwe na uhai na tuweze kuona mabadiliko katika visiwa vyetu hivi na tuweze kuona tuna adapt utawala ambao ni wa sheria, watu wanawajibishwa kama vile ambavyo inastahili kuwajibishwa katika masuala ya kufanya rushwa na ufisadi katika mali za serikali. Lakini pia neno langu la mwisho ambalo nataka kulizungumza ni kwamba tusikate tamaa au tusiwakatie tamaa watu ambao wanatusimamia, kwa sababu hili jahazi ambalo tumelipanda Zanzibar, tusipokuwa makini, tusipokuwa tunakumbushana kama hivi, basi likizama tutazama wote. Ni wajibu wetu kila mmoja wetu kuwa raia mwema na pia kuwa ni raia ambaye anaijali na ana uzalendo kwa taifa lake. Wengine hapa tukitangaziwa kwamba sio raia wa hapa, hatujui hata tutakwenda wapi, lakini bahati nzuri usuli wetu unatulinda kwa sababu Hakija akitokea leo mtu akisema wewe sio raia wa hapa, watatokea watu watakwambia sasa mimi yule tangu anazaliwa namjua, kanzaliwa wapi na kanaishi wapi. Kwa hiyo changamoto hizi zitaendelea kuja, lakini tusisite kuyazungumza haya na kuishauri serikali. Serikali pia inatakiwa kutambua kwamba hatuishauri kwamba tuna nia mbaya na wao. Hapana, sisi tunawaonyesha wao njia kwa yale ambayo wao pengine hawayaoni, lakini sisi tulioko nje tunayaona. Kwa hiyo wasichukulie kwamba ushauri tunaotoa kama ni tunawatolea aibu zao nje. Hapana, tuko very selective na tuko very specific katika masuala ya kuzungumzia ubadhirifu unaofanyika katika serikali. Mtu ambaye hahusiki basi hatoguswa na kalamu zetu, lakini mtu ambaye anahusika basi kalamu zetu zitawagusa. Na pia nitoe shukrani zangu kwa sababu mimi ninapoandika makala huwa nafuatilia. Siku hizi kuna wakati nakuwa naogopa kuandika kwa sababu naona kwamba kalamu yangu ni kali, inafanya kazi. Hii serikali hii specific ya serikali ya awamu ya nane, nimeshaandika makala kama mbili, na hizo makala zimejibu chini ya wiki 2, yani zimefanya kazi. Kwa hiyo kumbe, licha ya kwamba mimi niko nje, lakini ushauri wangu unasikilizwa kwa yale ambayo yanawezekana kufanyika. Kwa hiyo leo nazungumza hadharani kwamba kwa hili nashukuru. Najua kuna watu hapa watapeleka salamu, pelekeni salamu, mwambie kwamba tunashukuru sana, na huu ndio uzalendo, na hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuende. Tunapozungumza, serikali iyachukue, iyapime, alafu iyafanyie kazi. Hivi ndivyo ambavyo tunaendesha nchi. Hayo ndiyo yangu kaka, asanteni sana.
Haya basi, nakushukuru sana ndugu yangu Dhamir, nakushukuru ndugu yangu Hilmi. Hapo mwanzo tulikuwa naye hapa Sheikh Hassan Khamis, sasa hivi bila shaka amekwenda shughuli zake nyingine. Nakushukuru pia bwana Haji na wengine wote ambao wamechangia, Shoman, Richard na wengine ambao wamezungumza. Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu uuzwaji wa meli ya MV Maendeleo kwa bei ya chini kabisa ambao umefanya serikali ambakini, lakini kama tulivyosema kwamba hapo ilikuwa tunapitia tu tulikuwa tunaelekea hasa ni kuzungumzia kuhusu suala zima la manunuzi na mauzaji ambayo yana harufu za kifisadi katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa hakika tunazungumza hivyo kwa sababu hizi fedha ni fedha za umma, ni fedha zetu sote, ni kodi, ni pesa ambazo zimechumwa na watu wetu. Zinapokuwa zinapotea namna hii inakuwa ni jambo la kuumiza sana, hasa ukizingatia kwamba unakwenda hospitali hukuti madawa, unakwenda maskuli hukuti vifaa, unaangalia barabara zina mashimo, unaangalia huduma za kijamii katika masuala mengine kama hivyo masoko na kadhalika, ovyo kabisa. Kumbe mapesa ambayo yanaumizwa yanateketea yangeweza kutumika vizuri, nchi yetu ingekuwa mbali hata katika hali hii ambayo inaachia mbali, kama ingelikuwa ina vitu vingine inafanya. Ala kuli hali, nashukuru nyote kabisa, na bila shaka tutakuwa tena hapa wiki ijayo kwa ajili ya kuzungumzia mengine yanahusu nchi yetu ya Zanzibar. Kufika hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.